Tisa kitabu cha Yohana, anzia hapo kwanza.
5.
5:39 kitabu cha Yohana.
Nakaribia pale 5:39.
5:39.
Inasema hivi,
Kuna rafiki yangu jana akaniambia anataka leo tuzungumzie mada ya dini ya haki ni gani, na sijamuona mpaka saa hii. Tukimaliza usiku ndio anapiga kelele hapa. Soma andiko mwalimu wangu.
inasema mwayachunguza maandiko,
Ehe. Ehe.
mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na haya maandiko yananishuhudia mimi
Kwa nini? Ehe. Soma. Ehe. Hayo maandiko. Sawa. Kwa hiyo maandiko yanamshuhudia nani?
Yesu Kristo.
Lakini watu wanachunguza kila siku wakidhani watapata uzima wa milele wapi? Kwa hayo maandiko, si ni kweli mwalimu wangu?
Naam, naam,
Bila kujua hayo maandiko yanamkusudia, yanamzungumzia nani?
Yesu Kristo,
Kwa hivyo hata Muislamu aweke mkutano hapa mwaka mzima, hawezi akaelewa jambo moja, hawezi akaelewa upendo wa Yesu, hawezi. Mwalimu wangu, sijui kama tunaelewana.
tuko pamoja.
Hata ahubiri mwaka mzima, Muislamu hawezi akaelewa upendo wa Yesu ni upendo wa namna gani, hawezi akaelewa.
Naam.
3:15 wa Efeso mwalimu wangu.
3.
Hawezi akaelewa upendo wa Yesu ni wa jinsi gani. Maana muulize Muislamu hivi ni mwalimu wangu.
Naam,
Leo mimi Kasina ninataka niwe Muislamu. Muulize hivyo mfano.
naam,
Leo mimi nataka niwe Muislamu, tuko pamoja mwalimu wangu.
tuko pamoja.
Sasa nikisha kuwa Muislamu, nikipiga shahada, kisha niangalie, nisome, nione maneno ya Yesu yanapendeza, niamue kurudi kwa Yesu Kristo, hali yangu itakuwa gani?
Naam,
Atakwambia aje? Atakwambia man badala dinahu faqtuluhu. Waislamu mmeelewa nimesema nini?
naam,
Wale ambao hawajaelewa subirini tu tutawaeleza. Kwa hiyo kuingia utaingia ndio, lakini ukipata nuru ya Yesu, ukiamua kutoka, sheria iko juu yako.
naam,
Jiwe kama tuko pamoja mwalimu wangu.
tuko pamoja.
3:19 soma.
19.
Hey.
Niko pale 3:19 wa Efeso inasema na kujua upendo.
Inasema, sikiliza, hebu anzia 18, soma hapo.
18
Hey.
inasema ili mpate kufahamu pamoja
Soma. Ati muweze kufahamu pamoja
na watakatifu wote
watakatifu wote nini?
jinsi ilivyo upana na urefu
Jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina.
na kimo na kina. 19 nasema na kujua upendo wake Kristo
Soma. Na kujua upendo wake Kristo.
upitao fahamu kwa jinsi ilivyo mwingi.
Challenge naweka hapa mwalimu wangu.
Naam,
Andiko moja ndani ya Qur'ani tunastahili kujua upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andiko moja tu tupatiwe. Kwamba tunastahili kujua upendo wa nani?
wa Allah.
Wa Allah. Andiko moja litokee. Lakini tunaambiwa Mungu alitupenda sisi, tuliona siku ya jana.
Naam,
Na baada ya kutupenda akatuletea mwanao Yesu Kristo.
naam,
Sasa maandiko yanatuambia tufahamu upendo wa Yesu Kristo, jinsi ni urefu, mpana na kimo.
naam,
Upendo wa nani?
wa Yesu Kristo.
Tuletewe andiko, ati ukiwa Muislamu utajua upendo wa Allah tabaraka wa taala. Tuletee hilo andiko. Halipatikani mpaka kiama kinashuka, halipo. Sasa swali la pili, unafuata hiyo dini ya kazi gani?
Naam,
Kusaidia na nini?
hatari, tuko pamoja.
Sijui kama tunaelewana mwalimu wangu. Ndio maana tunapoweka mikutano kama hii, tunaweka mikutano kuhamasisha wanadamu wote, hususan Waislamu, wapate kujua kuna yule wa kufuatwa ambaye ni Yesu Kristo.
Naam, naam, naam,
Ukimfuata Allah fi nari jahannam khalidina fiha abadan.
hali fiha.
1971 Qur'an, nipe hiyo.
19:71, wala hakuna yote katika nyinyi
71. Ati hakuna yote katika nyinyi, hakuna Mkristo anazungumziwa hapo, ni Muislamu.
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Ila ati ni wakufikia nini?
Jehanamu, jehanamu, jehanamu.
Muislamu ni anafikia nini? Ati Muislamu anaenda wapi? Na sasa bado utaniambia ni dini ya Mwenyezi Mungu hiyo? Aje? Kwa njia gani?
Hatari.
Kwa msingi upi? Ati Uislamu dini ya Mwenyezi Mungu? Wapi? Wewe unacheza mchezo mpaka shekhe leo amevua kanzu mwalimu wangu.
Naam.
Wewe umuone yako hapa, huyu amevua kanzu maana aliona hapa kuna balaa.
Oh, kabisa.
Huwezi ukajua upendo wa Mungu ukiwa katika dini ya Uislamu, huwezi. Ndio maana unaambia hivi 10:94 Qur'an.
10
10:94 Qur'an.
10:94.
10:94 Qur'an.
Niko pale nasema, na kama mnayo shaka,
Weka hiyo. Weka karatasi hapa kwa sababu ya kamvua. Soma.
inasema na kama mnayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshieni,
Ati mkiwa na shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi
basi waulizeni wasomao vitabu kabla Yako.
Kwa hivyo unaambiwa ukiwa na shaka na upendo wa Mungu wako, uulize upendo wa Yesu, ueleze na wale ambao wanasoma vitabu kabla yako ambao ni Wakristo. Mwalimu wangu, nataka tuingie katika mada ya siku ya leo nzuri tu.
Na Naam.
Leo tunataka kuangalia dini ya kweli na uzima ni gani?
Naam. Naam.
Mambo ya kusema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, kuwa na haki haimaanishi kwamba hiyo ndio kweli, mwalimu wangu.
Na kabisa.
Hata shetani alikuwa mbele ya Mwenyezi Mungu. 1:6 kitabu cha Ayubu, soma hiyo.
Inasema,
Unajua anasema inna dina inda Allahi lislam, kwamba hiyo ndio dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuwa ya haki haina, hata mashoga wako na haki yao, lakini ndio kweli?
Sio kweli.
Si wanaenda wakisema haki yetu, mwalimu wangu.
Haki yetu.
Mungu anawajua. Soma andiko hili.
Inasema 1:6 Ayubu.
Soma mtu.
Inasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujidhihirisha mbele za Bwana.
Ndio. Sawa.
Shetani
Shetani Ibilisi ndio
naye akaenda kati yao.
Kwa hivyo shetani pia alikuwa mbele za nani?
Za Bwana Mungu.
Atakuwa ni wa kweli?
Si wa kweli.
Kwa hivyo kusema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, hiyo haitoshi. Tunataka kuangalia dini ya kweli na ya uzima ni gani? Maana kuna Uislamu uko hapa na kuna Ukristo uko hapa, mwalimu wangu.
Naam. Naam.
Sasa dini ya kweli na ya uzima itakuwa ni gani? Tunaanza hapa kuanzia definition.
Naam.
Tunaposema dini tunazungumzia kitu gani? Nipe kitabu mwalimu wangu cha Ayubu 4 aya yake ni ya 6, ni 6 eh?
Naam. Ayubu 4:6.
Ayubu 4 aya yake ni ya 6.
Acha tuiangalie.
Alafu tutayarishie viti pale.
Naam.
Kama kuna mtu aliye na swali ataketi pale aulize swali.
Inasema, je, dini yako sio mataraji yako?
Inasema, je, Sawa.
Na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako?
Kwa hivyo kulingana na Biblia inatueleza dini, mwalimu wangu, Ni njia, si ni kweli?
Ni njia. Naam.
Kama inasema hivyo, kitabu cha pili kinakubaliana na hiyo. Nipe Qur'ani 3:99 inakubali jambo hilo ama inakataa?
3
Soma.
3:99.
3:99.
Nakaribia pale. Inasema, sema.
Leo sisi tunataka tuulize maswali. Shekhe wangu sijui kama unanielewa. Tunataka tuulize maswali. Hatufundishi sana. Hatuendi kwa mafundisho sana mwalimu wangu.
Naam.
Tuna kidogo tu alafu tuingie kwa maswali. Kama uko na swali unatuuliza tusoma.
Inasema, sema, yenye mliopewa kitabu.
Alafu leo kanzu zimepungua mwalimu wangu.
Lazima zipungue.
Huwa hivyo hivyo. Zilikuwa nyingi sana hapo.
Kabisa.
Naona kanzu pale na kofia ikifika hapo inapotea, sijui zinaenda wapi.
Hawezi kutia hapo.
Soma andiko.
Inasema, sema, yenye mliopewa kitabu.
Sawa.
Kwa nini mnawazuilia watu Na njia,
Na nini? Yaani
dini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Qur'ani pia inakubali dini ni nini mwalimu wangu?
Njia ya Mwenyezi Mungu.
Sasa hapa tunazungumzia katika dini mbili, dini ya Uislamu na dini ambayo inapatikana ndani ya Biblia, ni ipi ya kweli na uzima?
Naam.
Na andiko lishasema kwamba dini ni njia.
Naam.
Naona shekha anaweweseka, sijui inakuwaje.
Naam.
Naona shekha anaweweseka, anataka kiti. Jamani, tusaidieni na kiti ili huyo bwana apate kuuliza maswali. Huyu jamaa inafaa mjue Yesu.
Kabisa. Na
Inafaa aokoke aingie kanisani.
Sijui alipotelea wapi.
Na akiingia kanisani tunampatia jina nzuri tu, Paulo nzuri nzuri tu, na mwili wake unatosha jina Paulo.
Anakaa shemasi mzuri, shemasi.
Haya.
Yeah.
Weka kiti hapo. Mwalimu wangu.
Naam.
Kwa hivyo hapa kuna njia mbili mwalimu wangu.
Naam.
Njia ambayo tunaona ni dini.
Naam.
Sasa dini ya kweli na ya uzima itakuwa ni gani?
Naam.
Hebu nipe Yohana 4, Yohana 14 aya yake ni ya 6.
Inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi dini na kweli na uzima.
Yesu Na kweli. Haya, maliza mtu
Mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
ila Asante sana. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo. Naona kuna shekhe yuko hapo, basi wacha tumsikize anasemaje.
Silegeza kidogo, sipeleke chini.
Haya, hebu mpe maiki huyo.
Naam, niko naye.
Shekhe wetu tuone anasemaje. Shekhe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko mzima eh? Kuna kata zingine ziko hapo. Naona uko salama kabisa, gangari kabisa ndani ya Yesu, si ni kweli?
Ndani ya Ndani ya Yesu ni wapi?
Ndani ya Yesu. Si ni kweli? Ndani ya Yesu ni kwa Yesu na kwa Yesu.
Sasa ndani wapi na Yesu ni wapi?
Swali lako ni gani?
Sasa swali ndio hii. Mada ya leo, dini ya haki ni gani?
Mada leo dini ya kweli na uzima. Hiyo ndio mada tumetangaza.
Haya. Na kwa sababu wewe ni mwalimu najua unajua.
Kidogo tu.
Sasa ukisema dini unamaanisha nini?
Leteni kiti kingine, naona kuna mufti yako hapa, awekee kiti pale. Kuna mufti, huyu ni mufti huyu, usifanye mchezo. Ati unauliza aje shehe?
Ukisema dini unamaanisha nini?
Mpe maiki. Anauliza nikisema dini ninamaanisha nini ama ninasema nini mwalimu wangu?
Naam.
Hakusikia. 3:99 Qur'an.
Inasema sema enyi mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Inasema
Kwa nini?
Kwa nini?
Nawazuilia watu Na njia, dini ya Mwenyezi Mungu.
na nini? yani Mpe maiki. Kwa hivyo tukisema dini tunazungumzia njia ya kutufikisha kwa nani?
Kwa Mungu.
Ehe.
Na dini ni mkusanyiko wa watu ama ni nini?
Dini ni njia ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ni njia. Sasa ukisema njia unamaanisha nini?
Nikisema njia namaanisha nini?
Kwa sababu hata mahali umesimama ni kwa njia.
Nikisema njia namaanisha nini? Mpe maiki. Alafu wewe kwa kamera mulikisha huko, tunataka kuona huyu jamaa. Anasema sasa amerudisha swali reverse mwalimu wangu.
Naam.
Ya kwanza ameuliza tukisema dini tunasema nini? Tukamwambia tunasema njia.
Mwalimu wangu.
Ya pili amegeuka anasema tukisema njia tunamaanisha nini?
Naam.
Rudia tena andiko.
Inasema sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Sema Sawa.
Kwa nini mnawazuia watu njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu?
na Mpe maiki. Tukisema njia tunazungumzia dini, tukisema dini tunazungumzia njia. Umeshika?
Kwa hivyo sasa dini ni njia.
Dini ni njia ya kutufikisha kwa Mungu.
Sasa hiyo tumeelewana hapa.
Tumeelewana eh?
Dini ni njia Sio kanisa.
ya kutufikisha kwa nani?
Wala msikiti.
Dini ni njia ya kutufikisha kwa nani?
Kwa Mungu. Kwa hivyo sio kanisa.
Mimi sijataja mambo ya kanisa hapa mimi.
Oh, sawa sawa sawa.
Mimi nimetufundisha dini.
Tunaongea juu ya njia lakini si
tunaongelea njia ya kutufikisha kwa Mungu ama dini ya kweli na uzima. Tuko pamoja? Wewe uko na njia ya kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu?
Mimi niko naye.
Gani?
Ya Uislamu.
Njia ya Uislamu ni kufikisha kwa Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Hebu mba yake usikie 46:9 Qur'an.
46:9
Ama geuza 19:71.
19 71.
Maandiko ni mengi tu. Wewe una njia ya kufikisha kwa Mungu bwana. Ulipotea.
19:71.
Ama mwalimu wangu?
Naam.
Badilisha maandiko, nimekuambia ni mengi. Umefika?
Nimefika.
Haya, soma tu.
Inasema wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kufikia hiyo jehanamu.
Mpe maiki. Kwa hivyo nyinyi ambao mnasoma Qur'ani mnafika wapi?
Sasa hiyo ni maandiko, si ukianzia pale juu ndipo sasa tukuje
tuanzie juu wapi?
Sasa hiyo ni mlengo.
Ngoja, tuanzie juu wapi?
unajua pastor, Shida yako.
Tuanzie juu wapi?
Shida unaenda kwa mkato.
Haya, nisaidie tuanzie wapi?
Inakuja. Sasa
nisaidie tuanzie wapi? Hata hakuwa anasikiza. Hakuwa anasikiza. Tuanzie wapi?
Mimi nasikiza tu.
Tuanzie wapi sasa?
Mvua imekuja.
Au sijali na mvua, Yesu ameshikilia.
Okay.
Tuanzie wapi?
Sasa hiyo kitu umesema. Unazungumzia nani? Inazungumzia kina nani?
Si Waislamu, kwani wanaosoma Qur'ani kina nani?
Wajua hii Qur'ani inasema na ya ayyuhal kafirun. Sema enyi makafiri. Makafiri ni akina nani?
Makafiri ni akina nani?
Ni wenye wametoka katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Hapana,
sio kama kitu kama hiyo tunaelewana.
Mpe akupatie kafiri ni nani? 3:11. Shehe, enda ukae pale. Enda uketi pale. Leteni kiti. Shehe ameumwa. 3:11. Enda uketi pale, enda upigie kelele yako pale. Enda pale, enda pale pole pole. Pelekeni kiti hapo. 3:11 kafiri ni nani? Wewe unaleta mchezo hapo.
3:11.
Mzee ameumwa anasema pole pole. Hakuna kulegeza kamba, ni hapo hapo. Uoga tuliacha ukunda kitambo. 3:11 kafiri ni nani?
Inasema mwendo
wa nani?
Wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammad.
Mpe maiki. Kwa hivyo makafiri ni wa umma wa nani?
Makafiri
ni wa umma wa nani? Maiki iko sawa. Makafiri ni wa umma wa nani?
Wa Muhammad.
Wewe ni wa umma wa nani?
Wa Muhammad.
Kwa hivyo wewe ndio nani?
Mimi. Mimi ni Muislamu.
Hawa ni kafiri.
Kwa sababu ya nini?
Wewe ni wa umma wa Muhammad, wewe ni kafiri.
Sikiza, kuna sura munafikun.
Inaongelea wanafiki.
Naona? Naye mnafiki anaamini alafu anafanya nini? Anakufuru.
Kwa hivyo Tuulize wanafiki Haya, mpe mic tuangalie wanafiki nani nani.
Lakini sio wote.
Umekataa ya kwanza. Wanafiki nao ni kina nani? 63:1 Qur'an.
63:1 inasema wanapokujia wanafiki, Wanafiki unasema tunashuhudia ya kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wanapokujia kina nani? Wanasema aje?
Na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake. Na hakika Mwenyezi Mungu Wanafiki ni waongo.
Na hakika anajua nini? Ni Mpe maiki. Wewe unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu?
Yes, mimi naamini.
Na Qur'ani imesema wanafiki ndio wanasema Muhammad ni mtume wa nani?
Wanafiki ndio wanasema, lakini hawaamini.
Wanasema Wanasema aje?
Unaona, kuna kusema na kuamini.
Sawa, wanasema aje?
Kwa hivyo mwenye kusema na kuamini tofauti.
Wanasema aje wanafiki?
Sasa mwenye mnafiki anasema anaamini.
Mnafiki anasema aje?
Lakini mu'minun huwa anaamini.
Bwana
Unaona? Sasa hiyo ni njia mbili tofautisha.
Mashehe wameuma hapa. Naomba mtusaidie na vitu tuweke hapa mashehe hawa. Hawa. Kama viko weke pale. Dozi ni hapo hapo, pole pole tu. Pole pole. Andiko linasema mpe tena mwalimu wangu. Soma, wanasema tumesoma vibaya.
63:1.
Unajua wewe umekramu mpaka Qur'ani. Wewe umehafidhi Qur'ani.
Tumezishika.
Sasa fungua usome wakiona. Wana wanasema umesoma uongo.
Hii hapa inasema 63:1.
Inasema Inasema
Wanapokujia wanafiki husema tunashuhudia ya kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hao ni manafiki wanasema wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Inasema na Mwenyezi Mungu
Ati na Mwenyezi Mungu
anajua kuwa wewe ni mtume wake.
Soma.
Na Mwenyezi Mungu anashuhudia ya kuwa hakika wanafiki ni waongo.
Mwenyezi Mungu aje nini Mpe maiki. Manafiki. Usipigie kelele pale, mbona upigie kelele huko? Wanafiki ndio wanasema Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Na wewe unasema Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Kumbe wewe ni nani?
Mimi ni Muislamu. Ya ayu alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabri takula. Sasa ukisema mnafiki si muuminin. Sijui kama tunaelewana. Mwenye ni mnafiki ni kujifanya, ni kujifanyanisha na ni kujipaka rangi, lakini hiyo sio rangi yake.
Na Muhammad,
lakini sasa huyu muumini, huyu mnafiki, yani huyu muumini ameamini katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Lakini Qur'ani inasema hivi, mnafiki anasema Muhammad ni mtume wa nani?
Mnafiki anasema kwa sababu Amejipaka rangi ambayo sio yake.
amesema aje? Amesema aje mnafiki?
Kwa hivyo mnafiki yeye haamini, lakini anasema.
Nijibu
Kwa hivyo kuna tofauti ya kusema na kuamini.
Sawa, nijibu tu.
Sasa wewe ni Mkristo, nikuulize swali. Nikuulize swali.
Hapo
Wewe unaamini Ukristo ama unasema?
Hapo hapo. Wewe pigia kelele mzee pale, usilete mambo yako hapa. Pigia kelele pale kama una mambo. Mzee.
Naam.
Andiko limesema kwamba wanafiki wanasema Muhammad ni mtume wa nani?
Naam. Wa Mwenyezi Mungu.
Na Mungu anajua wanafiki ni nini?
Ni waongo.
Swali ndio hili la msingi mnapopiga kelele. Wapi Mungu amesema Muhammad wewe ni mtume wangu? Wapi? Tuletee andiko hapo. Haya. Kuja
Wewe umetoka kwa mnafiki umekuja kwa mtume. Ama sasa mada ni gani?
Brother, kuja unisalimie, kuja unisalimie. Kuja unisalimie.
Mada ni gani? Mada ni utume ama ni unafiki? Hapana kuchanganya
Mada, wewe ndio umetutoa kwa mada. Wewe ndio umetutoa kwa mada. Mada ya siku ya leo tulikuwa tunazungumzia dini ya kweli na uzima. Wewe umetutoa huko, umetupeleka kwa wanafiki na makafiri. Nikakutibu wakafiri wanapatikana kwa umma wa Muhammad. Wanafiki ni wale wanaosema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maana Mungu hakuna mahali katika Qur'ani amewahi sema mimi nimekutuma Muhammad kuwa mtume. Hakuna. Leta andiko.
Sasa unasema
Sio sasa, leta andiko.
Andiko ya nini?
Mungu amemtuma Muhammad, lete. Kama
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Wewe ndio umesema. Wapi Mungu amesema mimi nimekutuma Muhammad kuwa mtume?
Sasa
Wapi amesema? Wapi amesema? Wachana huko. Wapi Mungu amesema nimekutuma Muhammad?
Sasa Mungu ni kusema anasema ama ni kufanya anafanya?
Haya, mpe nikuonyeshe. Mwalimu wangu.
Naam.
Nimtibu hapa alafu nimrudishe kwa mada.
Kabisa.
Qur'ani sura ya 4 aya 79 Suratul Nisa.
4.
Yeyote ambaye anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kulingana na Qur'ani, munafikun.
4:70.
Kama unapinga keti pale upige hapo. 4:79 Qur'ani.
470 inasema wale ambao
Na 9 inaitwa Suratul Nisa. Sura ya 4 aya 79. Mwalimu wangu.
79 nilikuwa
Mwalimu wangu usinibwage.
79.
Hakuna andiko hata moja. Allah anasema nimekutuma Muhammad kuwa mtume, hakuna. Soma.
Inasema wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Soma. Sawa. Alafu Sawa.
Umefanya mambo yakakufika hayo.
Hata Alafu
Nasi
sikiliza, nasi
tumekupeleka kwa watu.
Kuna kikundi kiko hapa kinajiita nasi. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, ni nini?
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu Shahidi.
Kwa hivyo nasi wanampeleka Muhammad kuwa nani?
Mtume.
Na Mwenyezi Mungu ni nani?
Akawa exhibit, yani shahidi.
Ni shahidi, si ndio?
Shahidi.
Hawa nasi wanaomtuma Muhammad kuwa mtume wakati Mungu ni shahidi ni kina nani? Tujibuni hapo.
Uliza Mungu atakujibu.
Atanijibu eh? Mpe nikuonyeshe ni kina nani. Mwalimu wangu.
Naam.
72 aya yake ni ya kwanza mpaka 3 ndio hao.
72
Aya yake ya kwanza mpaka
inasema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la mapepo lilisikia Qur'ani likasema, tumesikia Qur'ani hakika.
Hiyo inaitwa Suratul Jin. Majini ndio anazungumza. Sasa majini wanajinasibisha aje mwalimu wangu? Ama wanajitambulisha aje? Aya 14 soma.
14 inasema nasi.
Kwa hivyo kwa Qur'ani wale wanaojiita nasi ni kina nani?
Majini.
Ndio walimtuma nani?
Muhammad.
Muhammad ni mtume wa nani?
Wa majini.
Hiyo meza hiyo inabaki hivyo. Mpe maiki turudi kwa mada. Mada ndio hii, mimi nakurudisha kwa mada shekhe wangu. Pole pole tu. Andiko tumeona kwamba dini ni njia ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu, sawa?
Yes.
Sasa mimi nauliza, wewe uko na njia ama uko na njia ya kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu?
Yeah.
Uko nayo? Uko nayo?
Niko na njia.
Nipe andiko. Nipe.
Mwalimu anafanya mazoezi kwa uwanja.
Mimi nasubiri anipe. Kama unatafuta mpatie mic ya
Sasa tuko katika
Alafu mbadilishe betri. Wao watumishi mko hapo, mbadilishe betri.
Tuko katika Sura Fatiha.
Suratul Fatiha.
Inasema namna gani?
Suratul Fatiha nikusomee mimi?
Soma.
Yaani mimi Kristo nikufundisha Suratul Fatiha.
Si unajua Qur'an?
Mimi sijui naiona hapo.
Na mbona unaisoma kama hujui?
Nikufundishe wewe ujue umepotea.
Si unifundishe mahali
Ukuje kwa Yesu. Suratul Fatiha inasema Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Unasoma Kiswahili eh? Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alafu mnaongeza hapo amin. Na iko kwa Qur'ani hiyo amin. Hakuna. Nimekusomea. Kama iko tuletea moja tu amini moja kwa Qur'an. Kila saa oh, amin. Allahumma innaka anta samiul alim. Amin. Watubeka leo sijui nini amin. Mlitoa wapi amin? Haya, Nimekusomea
sasa iko hivi. Tuko hivi. Tukisema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in tunamaanisha nini?
Tuongoze katika njia iliyo.
Iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Inamaanisha nini?
Tuongoze katika njia iliyo
Tuongoze. Iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Wewe ndiye tunakuabudu na kwako wewe ndiye msa.
Na nimekuomba andiko gani?
Naona?
Nimekuomba andiko gani?
Sasa
Sio sasa, nimekuomba andiko gani?
Mimi mambo ya njia
Ndio hiyo. Wewe umesema hivi
kwa sababu tukisema iyyaka naabudu, wewe ukienda kanisani unaenda kufanya nini?
Mimi naenda kuabudu.
Unaenda kuabudu.
Kwa sababu
na sasa mimi nikiwa Muislamu nasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Na hiyo sasa ndio kazi mimi naenda kufanya nikiingia msikitini, kwa sababu hiyo ndio ibada kwangu.
Uongo. Mpe maiki. Uongo, mwalimu wangu.
Naam.
Uongo. Aya yake ni ya 6 hapo, soma hiyo. Suratul Fatiha aya ya 6. Kila saa kuna kitu anaficha huyo. Wakiwa msikitini lazima waombe ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyo. Hawana mpaka saa hii. Mwalimu wangu.
Naam.
Soma aya yake ni ya 6.
6. Inasema hakika wale waliokufuru.
Suratul Fatiha mwalimu wangu.
Suratul Fatiha
Sura ya kwanza. Vipi mwalimu wangu hapo?
inasema hivi, tuongoze njia iliyonyooka.
Mpe maiki. Hiyo mnaomba kila siku tuongoze njia iliyonyooka. Hiyo njia iliyonyooka ni gani?
Ni njia ya Mwenyezi Mungu.
Gani?
Ya Mwenyezi Mungu. Kwani njia ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Mpe nikuonyeshe njia ya Mwenyezi Mungu. 14:6 Yohana.
Inasema, Inasema Yesu akamwambia,
Anauliza njia ya Mwenyezi Mungu ni gani? Inasema na anakuambia leo, anakuambia asema aje?
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli Maliza.
Mtu. Na huyu ni mtu mwalimu.
Huyo ni mtu, sio jini.
Haji.
Ngoja kidogo. Kama wewe ni mtu mkono juu. Kama wewe ni mtu. Kama hainui mkono juu, jua ni jini. Angalia kasa. Mtu haji kwa Baba Mpe maiki.
ila kwa njia ya mimi.
Njia ya Mwenyezi Mungu ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu ni Yesu Kristo.
Sasa nilikwambia kitu moja. Ulete Biblia ya Kiebrania hapa. Hii maandiko ni ya binadamu ameandika.
Unajua
Sasa haina maana. Hiyo mambo yote ni mambo imesemwa na binadamu, sio Mungu.
Ni sawa.
Kwa hivyo sasa kutoka kwa Qur'ani, it is the last revelation. Kuleta mambo kutoka kwa Qur'ani na Biblia.
Ni sawa. Ni sawa, nimekubaliana. Nimekubaliana. Tumekubaliana. Tulete Biblia nini? Hapo maiki. Tulete Biblia nini?
Kiebrania.
Wewe unajua kusoma Kiebrania?
Najua.
Unajua kusoma Kiebrania?
Leta.
Na Kiarabu unajua kusoma?
Najua.
Unajua kusoma Kiarabu?
Najua.
Tusome Qur'ani sura ya 5 aya 35 kwa Kiarabu. Sura ya 5:35 Qur'ani tusomee kwa Kiarabu.
Imesema nini?
Wewe usifungue mwalimu wangu. Wacha iko hapo. Tusomee kwa Kiarabu.
Waislamu. Iko kwa mada.
Iko kwa mada. Iko kwa mada kabisa.
Basi.
Sasa tusome kwa Kiarabu.
Wewe ndio unataka kusoma ama ni mimi?
Si umesema unajua Kiarabu na unajua mpaka Kiebrania. Sasa Kiebrania na Kiarabu viko karibu. Tunakubaliana? Ngoja kidogo, si vinakaribiana?
Zinakaribiana.
Sasa tusomee sura ya 5 aya 35 kwa Kiarabu.
Sasa nimekuambia kwanza leta Biblia ya Kiebrania. Sasa unasema mambo ya tena.
Hapa kuna Mwebrania kwa hapa. Kama wewe ni Mwebrania hebu inua mkono juu. Kuna Mwebrania hapa? Hakuna Mwebrania sana, leta ya nini? Afala taqilun.
Lakini maneno ya Mungu imeteremka kwa ya Kiebrania.
Sasa wewe unataka tuingie kwa mada ya vitabu ama tuendelee na mada mahali tulikuwa?
Sasa wewe unatoka kwa Qurani, unaingia unakimbilia kwa Biblia. Na hii haiwezi kupelekana.
Ninasoma Biblia kwa sababu
wewe ukisema Yesu ni njia, Yesu hakuwa njia, Yesu alikuwa mtume.
Haya, mpe maiki. Rudia Yohana 14:6.
Inasema Yesu akamwambia.
Wewe. Yesu ni nani anasema?
Yesu.
Soma.
Akamwambia.
Yesu akamwambia.
Mimi ndimi dini.
Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli Na uzima.
na kweli na uzima.
Mpe maiki. Yesu ndio anasema. Sasa wewe unakanusha kwa sababu gani? Ndio nimekuuliza, wewe uko na njia ya kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu.
Nakanusha kwa sababu si ukweli.
Au ni uongo?
Ni uongo.
Aya, funga Biblia weka kando mwalimu wangu. Toa kwa Biblia kabisa. Ukweli ni Qur'an, si ndio? Si ndio Sheikh wangu? Bwana kigugumizi.
Ni ukweli.
Qur'an ndio ukweli eh? Haya, tuthibitishie kwa Qur'ani kwamba uko na njia ya kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu.
Haya.
Weka kamera huko, huyu jamaa anataka kuonekana akidanganya watu hapa. Amekataa Biblia, tuweke Biblia kando. Twende sasa na Qur'ani. Tuthibitishie Uislamu Ndio.
Qur'ani. Qur'ani inasema hivi kwa Kiswahili. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Na ni uongofu kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Ambao huyaamini yasiyoonekana, madamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na husimamisha sala. Nyinyi huwa mnasimamisha sala.
Maliza Qur'ani.
Haya, na hutoa katika yale tuliyowapa. Na ambao wanaamini yaliyoteremshwa kwako ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yaliyoteremshwa kabla yako, na wanaamini kuwa iko ahera. Nyinyi mnaamini kama iko ahera? Hao wako juu ya uongozi utokao kwa Mola wao, na hao ndio wenye kuongoka. Hakika wale waliokufuru sasa kama nyinyi kwa ukaidi tu na inadi ni sawa kwao, ukiwaonya au usiwaonye hawataamini, kama kwamba Mwenyezi Mungu amepiga muhuri juu ya nyoyo zao na juu ya masikio yao, Kuna juu ya masikio yao
Kidogo shekhe, kidogo unatuambia nini hapo?
na juu ya macho yao pana kifuniko, basi watakuwa na adhabu kubwa.
Haya, kidogo shekhe, kidogo kidogo.
Na katika watu, sikiza haya, katika watu wako wanafiki. Sasa hapo ndipo tulikuwa katika ile mada tulikuwa tunasema kuna waaminuni na wanafiki. Kwa hivyo ukisema mnafiki huwa anasema, mnafiki huwa anafanya, ni tofauti na mwenye aliamini.
Haya, mpe maiki. Unajua umeepa mada ya dini tena umerudi kwa mnafiki. Tukiingia kwa mnafiki usianze kelele. Tuelewe polepole. Mwalimu wangu, kwanza nataka tuondoe neno Mkristo ni kafiri ndani ya Qur'ani, na tuondoe neno kwamba Mkristo anaweza kuwa ni mnafiki.
Naam. Naam.
Tuko pamoja?
Naam.
5:82 Qur'ani, nipe hiyo.
5.
82.
Nakaribia pale 5:5 nasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko kwa watu wengine wote kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mashirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wasemao sisi ni Wakristo.
Ehe. Ehe. Na Sawa. Na ni kina nani? Ehe. Ehe. Kwa sababu gani?
Kwa sababu
Endelea. Ndio.
inasema hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao mwana vyuoni na wamchao Mungu.
Alafu kumbe Wakristo kulingana na Qur'ani ni wacha nani?
Wacha Mungu.
Kumbe Wakristo si makafiri kulingana na kitabu gani?
Qur'ani.
Wakristo ni wacha Mungu.
Wacha Mungu.
Ni kitabu gani kimesema?
Qur'ani.
Wanafiki ni kina nani? 63:1 Qur'ani.
Inasema wanapokujia wanafiki.
Maana tumeondoa Mkristo hawezi kuwa mnafiki, Mkristo hawezi kuwa kafiri.
Naam.
Sasa tunaanza operation. Mnafiki ni nani? Soma.
Inasema wanapokujia wanafiki husema tunashuhudia ya kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake, na Mwenyezi Mungu anashuhudia hakika wanafiki ni waongo.
Ehe. Wanasema aje? Ehe. Ndio. Sawa. Ngoja nione wangapi wanasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu hapa kwa kiwanja. Inua mkono juu. Manafiki ndio hao unaona hao. Hao ndio manafiki unaona. Kwa hiyo wanafiki Waislamu. Ya pili, makafiri kina nani? Ndio tumpe mic. Mwalimu wangu.
Naam.
3:11 Qur'an.
3.
11 Qur'an.
3:11.
Kumbe wanafiki ni Waislamu. Wakafiri nao ni kina nani?
3:11.
3:11 Qur'an.
Nakaribia pale 3:11 inasema mwendo wa hao makafiri wa umma wako Nabii Muhammad.
Kumbe watu ambao ni wa umma wa Muhammad ndio kina nani?
Makafiri.
Mpe maiki. Wewe ni umma wa Muhammad?
Mimi ni umma wa Muhammad.
Wewe unasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu?
Sio kusema, nasema naamini Kwa hivyo kuna tofauti ya wenye wanasema na wenye wameamini.
Kwamba Muhammad ni. Twende pole pole, twende pole pole. Hakuna tofauti. Mwizi ni mwizi tu, hakuna tu ya kujipaka, ni mwizi ni mwizi.
Kwani tulikuwa tunaongea mada ya wizi
Wewe unaamini Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu?
Na wanafiki wanaamini Muhammad ni mtume wa nani?
Si kuamini, wanasema
Wanasema sawa, wanafiki wanasema Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Lakini hawaamini.
Ngoja kidogo. Ngoja. Mungu kuna mahali anasema Muhammad ni mtume wake? Ndio usiwe kafiri. Kuna mahali Mungu anasema Muhammad ni mtume wake?
Kusema ama maandiko.
Hata ikiwa maandiko, mahali Mwenyezi Mungu anasema Muhammad ni mtume wangu, iko andiko?
Sasa kama Mungu hajasema kuna shida gani?
Kuna shida, maana unamfuata mtu ambaye hajielewi anaenda wapi. Mpe andiko hiyo.
Sasa kama hajasema ama amesema, wakati tunasema ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ni yule mwenye ameamini, ya ayu alladhina amanu wa amilu salihati.
Hiyo ni uongo. Ni kwa sababu ngoja kidogo.
Sasa katika hii maneno yote kama ni unafiki,
Ngoja kidogo. Ni kwa sababu Muhammad aliwadanganya. Kwa sababu gani? Nipe nikuonyeshe. 33 mwalimu wangu, sura Al-Ahzab 33:56. Aliwadanganya. Sikiliza andiko linasema.
56 Inasema hakika Mwenyezi Mungu.
Inasema. Ungesoma kwa baruani maana Faris amepiga chenga sana ile andiko.
Naam.
Faris anapiga chenga sana. 33 aya kwenye 56.
33.
Yaani kuthibitishia Waislamu na wanafiki na ni wakafiri. Soma hiyo.
33:56.
Inasema
Nakaribia pale 33:56.
Muhammad aliwadanganya na wewe unamfuata tu mtume wa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah, uongo.
Inasema hivi 56 inasema hakika,
Inasema Sikiliza, kama kuna Muislamu atakubali hiyo andiko, sikiliza sasa hivi. Soma.
Inasema hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia na nabii Na inasema,
Ati hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake Soma mwalimu wangu.
Mwalimu sio kitabu kilihusika wale wajomba hiki.
Usijali wewe soma.
Inasema hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia nabii Eliem lio
ati inna Allaha wa malaikatahu Mwalimu wangu
wanamsalia nabii,
yaani hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Alafu akishasema hivyo ndio sasa anawapatia ninyi Waislamu, anasema aje? Soma.
Inasema enyi mlioamini, msalieni na msalimieni kwa salamu.
enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, Mpe maiki. Swali ndio hili kwako. Anaye swali na anayeswaliwa nani bosi?
Anaye
Anayeswali
swali ni kuuliza swali.
Mimi nakuuliza
Kiswahili. Kuna swali na kuna kusali. Sasa umesema swali,
hiyo inatumika hapo ni gani?
Sasa hii ni makosa sasa, hii kitu haijiani.
Amekataa
kwa sababu kuna kuswali na kuna kusali.
Amekataa Qur'ani Qur'ani inasema hivi, inna Allah, tafsiri kwa Kiswahili umesema unajua Kiarabu. Inna Allah, twende. Ala? Sio unajua Kiarabu, turekebishe maana umesema ni makosa. Inna Allaha.
Sasa
kiama hiki.
Sasa
kiama hiki. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Tafsiri kwa Kiswahili.
Sasa tuko katika wapi katika mada yenyewe?
Unasoma hiyo kitabu, ndio imetupeleka huko. Mimi nimekurudisha kwa mada ya leo, ukatutoa huko ukaturudisha huko. Sasa ng'ang'ana
unasema wanasalia nani?
Andiko
wanasalia nabii. Makosa ya kusalia nabii ni nini?
Ndio nikakuuliza, anayeswali na anayeswaliwa nani mkubwa?
Ni mwenye naye swali, ni mwenye anayeswaliwa.
Anayeswaliwa, ndio? Ayarudisha mic usikie. Soma hiyo andiko tena.
Inasema hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia nabii.
Allah na malaika wake Mpe mic. Ati Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia nani?
Nabii.
Kwa hivyo nani mkubwa hapo?
Ni nabii.
Sasa tunaona ndio kakwambia aliwadanganya. Muhammad aliwadanganya. Wewe hata ukiangalia kitu akiingia akilini, ati tunamswalia Muhammad aje na alikufa kitambo akaoza.
Iko hivi.
Iko aje?
Iko hivi.
Iko aje?
Wakati wewe unaendaga chooni, kuna staili yako ya kwenda choo.
Sasa hapa tunaongea mambo ya choo.
Vile watu wote wanabehave hata
Ngoja kidogo. Hapa kuna mambo ya kwenda choo. Wal khubuthi wal khabath. Ngoja. Hapa kuna mambo ya al-khubuthi wal khabath hapa. Umeiona hapo?
Sasa iko hivi.
Iko aje? Nimekutolea andiko Muhammad aliwadanganya kwamba Allah na malaika zake wanamswalia. Yaani Allah ako kwa safu ya mbele anamswalia Muhammad.
Sasa
wewe hata wewe tumekiri kwa wewe pamoja.
Alani nani? Kwako alani nani?
Allah. Allah kwangu ni nani? Si ni Mungu wako ambaye ni mawe iko kule Maka. Allah ni Mungu wako ako mawe iko kule Maka. Ndio sababu lazima uangalie Maka. Allahu Akbar.
Sasa
hata ukiomba uzungumze kwa lugha ya Kiswahili, Allah hawezi sikia hiyo maombi.
Sikiza kitu moja, kitu ambayo hujui hapana sema. Kwa sababu ile ni maktaba.
Gani ni maktaba?
Pale Maka ni maktaba iko pale.
Ni maktaba.
Pale si Mungu anakaa.
Aya.
Unafaa kuuliza inaendaga namna gani? Kwa sababu ni namna gani Muislamu shati aangalie kibla.
Andiko ni kwa sababu gani?
kwa sababu Ni kwa sababu Mahali pale ndipo kuna ile maji ya Zamzam, ile ya kuoga Na ukishaoga mahali pale, unaelekea Madina.
gani? iko Maka. jamani Waislamu Mfukuzeni huyu msikitini. Huyu si Muislamu.
Sijui kama unaelewa.
Fukuzeni
huyu hiyo ndio sasa, hiyo ndio njia.
Fanya hivi. Wewe bwana, amua umfuate Yesu Kristo. Wachana hivi tu Ngoja kidogo.
unafuata.
Subiri, subiri kidogo. Ngoja nakupa ushauri kwanza. Unajua ukiwa na imani ambayo hata hujui unazungumzia kitu gani, inakuwa ni hatari. Maana andiko la Qur'an nasema faliyaabudu rabba hadha libaiti, na wamwabudu Mola wa nyumba hii Al-Kaaba. Huyo Mola ako hapa Al-Kaaba, ndio sababu mnaabudu mkielekea huko. Chukua kitabu kinaitwa vipi hiji hapo.
Hata Muhindi anaabudu Mungu wake, kuna shida gani?
Anaabudu ng'ombe, hiyo Na tunakula.
anaabudu ng'ombe. Kwa nini uongelee mambo ya Muhindi?
Wewe ni Muhindi. Wewe ni Muhindi.
Mimi ni Muhindi zaidi hiyo. Kwa sababu sasa kwa imani yangu iko.
toa kitabu Haya, subiri, subiri. Toa kitabu kiko hiyo. Kuna kitabu kiko hapo kinaitwa Bhagavad Gita. Kiko hapo. Tafuta ukitoe.
Bhagavad Gita, tuone huyu ni Muhindi hapa hapa. Tunazungumzia wewe kwa sababu hapa hakuna Muhindi ama Baniani. Angekuwa hapa tungezungumza. Ama Jehovah Witness angekuwa hapa tungezungumza. Ama Mormon tungezungumza, vitabu vyote viko hapo. Wewe wapi wewe? Tunazungumzia wewe kwa sababu wewe umekataa njia ya Yesu, umefuata Muhammad na kuabudu mawe kwa macho.
Unajua Yesu sio njia, Yesu ni mtume.
Mpe maiki. Huyu jamaa wa wapi? 14:6 Yohana.
Inasema
Huyu hata upige ni kama hatasikia.
mwalimu huyu hajajipanga huyu.
Naam. Kuna kitabu inaitwa Bhagavad Gita hapo mwalimu wangu. Bhagavad Gita. Iko hapa hapa. Soma mtumishi.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia. Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli.
na kweli na uzima.
Sawa.
Mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi,
Ila kwa hivyo mtu hawezi kufika kwa Baba bila kwa njia nani?
ya Yesu Kristo.
Maandiko anakiri Yesu ni nani?
Yesu ni njia.
Yesu ndiyo njia. Wewe unasema Yesu sio njia, mpe maiki. Tupe andiko Yesu sio njia. Kitabu cha Wahindi ndio hicho. Sasa kama wewe ni Muhindi uniambie.
Sikiza.
Ngoja, kama wewe ni Muhindi, kama wewe ni Muhindi, subiri.
Yesu ni binadamu. Vipi akainuka kuwa njia?
Kama wewe ni Muhindi niambie tu tubadilishe gia, turudi reverse tuingie kwa Wahindi. Kama wewe ni Muhindi. Kitabu yao ndio hiyo hapo.
Wajua kuna kitu inasema lakum dinukum
Walia dini. Hiyo ni kuepa.
Naona?
Hiyo ni kuepa.
Sasa mimi nikianza kukuuliza kitu ya Ukristo sasa.
Hiyo maneno Muhammad ndiye aliyasema alipo.
Swali moja.
Uliza.
Wewe si Mkristo?
Mimi namfuata Yesu kabisa tena niko hapo.
Wewe ni Mkristo ama si Mkristo?
Mimi unaona nikiwa Muislamu bwana, unaona nikiwa na sijida.
Sasa wewe ukiwa Mkristo, nini maana ya Ukristo?
Nini maana ya Kristo? Mkristo ni mtu ambaye anamfuata Yesu Kristo. Mpe maiki ya kusomea. 3:29 wa Galatia, huyo ndio Mkristo.
3
Nikupe maandiko kama matano, kama mashini gani, alafu turudi kwako. Huu toroki hapa.
Wagalatia 3.
Wagalatia 3:29.
Nakaribia pale, inasema hivi, na kama nyinyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi na ahadi
Kama ninyi ni Wakristo basi na nini? Sawa sawa. Kwa hivyo ukiwa Mkristo ndio utairithi ahadi ambayo Ibrahimu alifanya nini?
aliahidiwa na Mungu.
Ukiwa nje ya Ukristo hakuna. Ya andiko la pili mwalimu wangu.
Naam.
Petro ni wa kwanza 4:16.
Petro ni wa kwanza.
4:16.
Nakaribia pale kitabu cha Petero
Hii ni kaa kwenda kwa polisi unamuuliza polisi unakuanga na tear gas wewe. Utapewa nyingi sana.
4:16. Petro wa kwanza inasema, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Soma mwalimu wangu. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, ndio katika. Kwa hivyo wewe ukiwa Mkristo usikuwe na wasiwasi, mtukuze Mungu kwa kuwa Mkristo. Haleluya.
Amen.
Mpe maiki, nipe andiko ukiwa Muislamu mtukuze Mungu.
Sasa ni swali ama
Ndio swali nimekuuliza. Unipe andiko ukiwa Muislamu.
okay. Mimi sikuwa nimemaliza.
Oh, sawa.
Nilikuwa nakuuliza wewe, nimekuuliza wewe ni Mkristo ukasema ndio. Ukatoa mpaka andiko, ni sawa?
Sawa.
Na ni safi kabisa.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Kabisa.
Katika hii maandiko inasema hivi, ishara hizi na miujiza zitaandamana na wenye waaminio. Ukweli ama si ukweli?
Hii ni Biblia inasema.
Ni Biblia inasema ama imeandikwa?
Hii inasema inaandikwa yote sawa.
Sasa tuko hapa, ishara ni gani hizi Yesu alikuwa anasema? Kwanza ni kutembea juu ya maji, kufufua maiti, kufanya miujiza yote.
Hakuna.
Sasa katika hiyo miujiza ni gani wewe mfuasi wa Yesu unaweza fuata ama unaweza fanya utuonyeshe ya kwamba wewe ni Mkristo?
Ampe maiki. Mwalimu wangu.
Naam.
6:1 kitabu cha Mathayo.
6 6:1.
1 kitabu cha Mathayo. Wewe unakuja kuniuliza ati nikudhihirishie. Yesu amenionya. Soma andiko mwalimu wangu.
6:1 Kitabu cha Mathayo inasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi
6:1. Inasema Yesu anasema angalieni ili
mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya hii kama hayo hampati thawabu, kwa sababu Baba yenu aliye mbinguni kwa sababu yenu
mkifanya hivyo ndio Mpe maiki mwalimu wangu, mpe maiki, imetosha. Andiko linaniambia hivi, nisifanye wema wangu machoni pa watu.
Hiyo ni mada ingine.
Ngoja kidogo.
Hiyo ni mada ya kufanya wema.
Subiri, subiri, subiri.
Nimekuuliza ishara, ishara
Subiri, subiri, subiri. Subiri. Kwani ishara kufanya miujiza si wema wa Mungu? Kufanya miujiza ngoja kidogo.
ni wema wa Mungu, lakini ishara ya kwamba wewe ni Mungu na unaamini Yesu, uko na ishara gani?
Ngoja kidogo. Subiri, subiri. Kufanya ishara. Kufanya ishara si wema wa Mungu, si ni wema wa Mungu?
Kufanya nini?
Kufanya ishara. Sasa Yesu anasema hivi, tusifanye wema wetu machoni pa watu, maana wewe ndio unataka uangalie, atuudhihirishe. Tufanye hivyo. Saa hii tuko kwa ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nielewe mzuri. Hebu nielewe mzuri tafadhali.
Ngoja, wewe ni mgonjwa.
Tafadhali, tafadhali.
Wewe ni mgonjwa.
Nielewe vizuri. Ishara hizi Sio wema huu, ishara hizi zitaandamana.
Ndio nakuuliza. Ndio nakuuliza.
Wewe uko na ishara gani kama muumini?
Ndio nakuuliza hivi, kufanya ishara ni wema ama ni uovu?
Kufanya ishara si kufanya ishara si nafasi ya damane na wewe kwa sababu unaamini wewe.
Ni wema ama ni uovu? Gani? Ishara gani?
Ya kutembea juu ya maji, ya kupaa mawinguni.
Nani alisema hiyo? Nani alisema hiyo?
Si ni Yesu alisema?
Alisema ishara hiyo mimi nifanye.
Si ati ufanye, sitaandamana na wewe.
Nitembee kwa maji.
Yeye alithibitishia kwamba sitaandamana na wewe.
Asikiza vile Yesu amesema. Mimi natii vile Yesu amesema mwalimu wangu. 28:18 Mathayo. Mimi nafanya vile Yesu ameniuliza anifanye.
28.
Sina haja ya kuja kuprove kwako ati nikuombee utoke na pepo. Labda kama uko na jini kuja upige magoti hapa tukuombee. Kuja hapa. Kama uko na jini tukemee itoke saa hii. Kuja.
Inasema
Unaona hutaki kuja, kumbe ulikuwa unauliza wa jamaa hiki usipo. Ulikuwa unauliza fanye vitu vyako. Wacha kudanganya watu ati ulienda baharini. Sikiliza. Unajua huyu anatembea akidanganya watu. Hii kitu amebeba haka, kabasha hako. Kako na certificate hapo. Anadanganya mimi nilienda mpaka baharini huko nikakutana na mapepo. Uongo. Wacha kudanganya watu.
Nimesimama.
Kuja upige magoti hapa tukuombee. Njoo tukuombee hapa. Njoo tukuombee hapa. Wewe wapi wewe?
Sikusema.
Mimi nafanya ile kitu ambacho Yesu ameniagiza nifanye. Soma mwalimu wangu.
Inasema 28:18.
Inasema Ati wewe nilienda baharini.
Kitabu cha Mathayo.
Huyu sasa huyu shehe. Ndio sababu naona anapinga hata Uislamu huyu. Soma.
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao, Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akasema aje? Basi Yesu sasa anasema basi
Enendeni mkawafanya mataifa yote.
Mfanye miujiza mbele ya watu waone.
Mkafanya mataifa yote Kuwa wanafunzi.
kuwa nini? Alafu kwa jina na
mkiwabatiza la Baba Mwana Roho Mtakatifu.
Maliza.
Inasema
na kuwafundisha
kuyashika yote niliyowaamuru.
Kwa nini?
Ninyi natazama ni pamoja nanyi hata siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ndio. Mpe maiki. Mimi nafanya kile kitu ambacho Yesu ameniagiza, niende nitangaze habari njema ulimwenguni kote.
Lakini ishara zisiandamane na wewe.
Wapi imesema ishara ziandamane na mimi? Maliza fitina hiyo.
Tuko katika ile ishara hizi.
Maliza hiyo fitina, maliza hiyo fitina. Wapi hizo ishara ziandamana na mimi za kutembea juu ya maji?
Biblia imeandikwa.
Wapi?
Haijaandikwa.
Si utoe. Si utoe.
Si ni wewe umekubali?
Toa. Mpe maiki. Toa.
Kutoa wapi? Sijaweka kwa mfuko.
Khanas.
Mwalimu
Kweli.
Anafanya mazoezi kwa uwanja
Huyu mwanafunzi alisumbua klasi sana huyu. Usiogope kuja kwa Yesu. Unajua ukiamua kuokoka, hata mimi niliokoka hivyo tu. Nilipoitwa si kuogopa mwanadamu yeyote. Nilijitoa mbele, nikaombewa na sasa mimi nahubiri tena habari njema za Yesu. Hata wewe ukiokoka ukija utabatizwa kwa maji mengi na utakuwa kiumbe kipya. Hapa Mombasa maji ni warm. Labda kama ukiogopa tutaweza chemsha kidogo. Lakini tunakubatiza tu vizuri, unapata raha duniani, unaanza kuwa mhubiri.
Naam.
Sema inshallah. Kwa mic, sema inshallah.
Ishara ni ya nini?
Haya
Ni ukafiri, ukafiri sasa niseme ishara kweli?
Ayayayaya. Niliwaambia sio Muislamu, Waislamu fukuzeni huyu jamaa. Kama kuna Muislamu mwingine ngoja Ngoja kidogo.
Sasa mimi nitakufia ukafiri kweli?
Kwa hivyo Uislamu ni ukafiri, ashakubali.
Hapana, wewe umesema Yesu ishara sijui nini.
Nimekwambia useme inshallah.
Hiyo ni ya nini?
Inshallah hujui ni nini?
Kila hata mimi kila kitu mimi nitamke na sielewi maana yake.
No wonder huyu jamaa ako na balaa. Haya, kama kuna Muislamu mwingine, hebu tuone Wakristo tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Asante. Waislamu wangapi wako kiwanjani? Nione tu Waislamu walioko kiwanjani. Waislamu. Kae pale bwana tusalimie kidogo bwana. Amu amue kuokoka tu, si balaa ukiokoka. Kuokoka hata Qur'an inasema muokoke. Kama kuna Muislamu aketi pale ulize swali lake, pale kuangalia. Unajua huu hapa wao mnasumbua watu sana. Mtu akipita tu akifanya shughuli zake, we kaka nisalimie, keti pale. Mimi nakwambia keti hapo. Nanzo, Ukristo sio dini. Paulo ni kafiri. Sijui nini nini. Sasa tuulizeni haya maswali tumekuja. Shekhe yule amevua kanzu, alikuwa na kanzu jana, leo amevua. Anazidi kupata injili ya Yesu Kristo. Kama kuna Muislamu mwingine ako na swali, aketi pale aulize swali lake. Tuko hapa tunataka kuangalia na tujue mambo mengi. Hata Hata kama wewe ni Mkristo uliwahi sikia maswali Waislamu wanafundisha hayaingia akilini, uliza pale tufundishane, tunaelimishana pole pole. Si ulizie kwa microphone pale wasikie. Huyo anasema Waislamu anasema eti Biblia sio kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndio anasema mwalimu wangu. Amesema hivi ati wanasema Biblia sio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Andiko hakuna andiko ametoa hata moja. Wanakimbilia Qur'ani sura yake ni ya pili, aya yake ni ya pili, hata ndio yule alitoa. Dhalika likitabu la raiba fihi huda lil muttaqin. Ati kwamba hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Naam.
Na hilo andiko alisemi hivyo. Kwa Kiarabu unaposema dhalika likitabu, mwalimu wangu, unasema hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Naam. Sio hiki.
Wewe hujui Kiarabu, ulisema unajua Kiarabu.
Hicho.
Kama ingekuwa ni hiki ndio kitabu kisichokuwa na shaka ndani, ingesema hadha likitabu. Bwana wewe unacheza bwana. Rudi hapa. Waislamu wamekuachia ulingo. Ayampe mic.
Sasa Sheikh, mimi nataka kuondoka, kuna mahali naenda.
Mimi sijakuzuia.
Sasa enda ukafufua watu pale Coast General.
Sijakuzuia kabisa.
Na wale wako mahospitali enda ukafufua, wacha kupoteza time nyingi sana hapo. Ukitumia tu stima ya bure na hakuna kitu ya maana.
28:1 amenichokoza nimsalimie hiyo akienda. 28:1 Methali.
Mithali.
28:1 Methali. Sheikh kaa pale.
Nakaribia pale 28:1.
Zuieni huyu mzee asiende mahali, mwekeni akae kwa kiti pale.
28:1 kitabu cha Mithali linasema waovu
Waovu wanafanya nini?
hukimbia hata wasipofuatwa na mtu.
Wasipofanya ndio huyo unasema kuna maana nataka kwenda sijui fanya nini. Wewe pole pole. Hebu patie huyu mzee mic. Patie huyu mzee mic kidogo. Mpe mic. Patie huyu mzee. Mpatie tu kama amesimama hivi. Mpe mic. Sheikh, usiogope mic, utapata adhabu siku ya kiyama. Nitakupa hadithi saa hii ukikataa kunijibu maswali.
Sisi tunataka kuwa Yesu alikuwa Muislamu.
Nipe andiko Yesu alikuwa Muislamu.
Nyewe mutaki.
Nipe andiko Yesu alikuwa Muislamu, tunaenda na wewe msikitini saa hii.
Robo saa.
Ngoja kidogo.
Robo saa.
Unipe andiko Yesu alikuwa Muislamu. Mimi na hao watu wote wako hapa. Tutaenda msikitini tutangaze Allah huko. Nipe andiko.
Nipatie dakika 5.
Nikupe dakika 5 za nini?
Kuwa Yesu alikuwa Muislamu.
Unifundishe Yesu alikuwa Muislamu. Haya, kuja. Peana mic nikupe hii mic.
Hiyo sasa dakika 5.
Sinakupa dakika 5 hapa saa hii. Utufundishe. Weka mic hapa. Nakupa dakika 5.
Niko na kazi zangu, lakini
Au umeshinda hapa, una kazi zako, umekaa hapa siku zote wakati wote, umeona shekhe akiinuka ndio unaenda.
Anasema umpe dakika 5 akajiandae alafu arudi.
Unajua hivi ndio anadanganya watu, Yesu alikuwa Muislamu. Yesu na Uislamu ni kama bangi na polisi, hawezi elewana kabisa.
Hawezi. Hawezi.
Na hivi Yesu atakuwaje Muislamu? Ati Yesu anaswali msikitini, Allahu akbar, sami Allahu liman. Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kwa njia gani? Na kuanzia aje? Na kupitia wapi? Yesu akuwe Muislamu.
Uongo mkubwa mwalimu.
Mpe maiki huyu mzee. Mzee, maiki ni yako. Usiogope maiki. Mzee. Haya mzee, tumbo limewaka moto. Ah, kijana aketi hapo kama ako na swali.
Anataka kalamu kwanza andike.
Haya, nani huyo kijana?
Wewe kijana.
Haya. Lakini angekaa hapa atusalimie kidogo. Hebu mpe maiki. Yaani Waislamu kumbe nyinyi mnakuwa waoga hivi.
Mwalimu, mimi nikija kwa hii uwanja nang'ang'ania maiki.
Naam. Lakini hao sasa hivi wanaogopa.
Lakini wao hawataki maiki.
Wanaangaliana.
Yaani nafanya kurambishwa tu.
Huyu akisimama huyu anasema niko na shughuli zangu, akiketi anaketi.
Anaketi. Sasa shughuli zimegoma.
Haya. Waislamu msiseme kwamba nyinyi wajasiri. Walimu wenu wako wapi akina Mairisi wanakuanga hapa?
Hata kina Abdul Karim si wako huko.
Na wako tu hapa wanatusikiza, si ati wako mbali, wako tu hapa. Tukishaondoka wanakuja, mimi si muoga, sijui mimi, si ulete hiyo hapa. Ala. Mimi nataka walimu wakuje nifungue vitabu mwalimu wangu.
Naam.
Unajua hawa siruhusiwi kufungua vitabu.
Kwa hawa mchekechea.
Hebu fungua hiyo aone hiyo vitabu viko hapo ndani. Mimi nataka wakuje walimu nifungue hii sanduku hili. Hatujabeba ni vitabu vimejaa hapo. Naomba wakuje, siita maimamu wako.
Asema ni makombora kabisa ya kuangamiza Uislamu.
Ala. Yaani hao wananichosha eti hawa wananichosha. Hawa wananichosha. Mimi nataka vitu vizito bwana.
Naam.
Si vitu vya kubahatisha bahatisha.
Sasa huyu mzee ushapata dakika 5 mzee.
Hebu mpe mic usikie. Wakristo tusalimiane, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante. Waislamu mkono juu kama uko hapo Muislamu. Sheikh, si unisalimie kidogo. Njoo nisalimie. Sio hivi, nisalimie tu kwa mkono. Anasema amen.
Barikiwa. Wewe ni shujaa bwana, hata ukiwa kanisani utakuwa deacon bwana. Si uketi, si usalimie ule kidogo pale. Wewe Wafula. Songa hivi huyo shekha keti hapo. Keti pale kidogo. Hata unakaribisha bwana. Usienee haya injili ya Bwana bwana.
Naam.
Keti pale pande ile. Keti pale. Haya. Huyo ni jasiri bwana. Unajua jana kuna mmoja alikuwa anapiga kelele hapa, kesho takuja, hajaonekana mpaka sasa hivi. Hebu mpe maiki. Hujambo bwana?
Sijambo.
Uko salama eh? Mimi naitwa Kasina, mimi ni Mkristo. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwinyi, mimi ni Muislamu.
Mwinyi, wewe ni Muislamu. So dakta, uko na swali gani ungependa kuniuliza?
Mimi sina swali la kukuuliza.
Hauna swali? Na mimi naruhusiwa kuuliza swali?
Ngoja kwanza.
Nimengoja.
Nakusikia ukiuliza swali hapa. Waislamu watoe andiko wapi Yesu ni Muislamu, si ndio? Sasa hilo hilo swali nakuregeshea wewe.
Haya.
Nataka unionyeshe kwa Biblia wapi Yesu akisema Wakristo wote nyinyi kuweni Wakristo. Fuateni dini ya Ukristo, yani kuweni Wakristo.
Hiyo ni maneno wewe unaweka. Hiyo unaweka, unataka ikuwe kwa Biblia hivyo. Haiwezi patikana, ni wewe unaweka hiyo maneno.
Kwa hivyo hakuna.
Ati hiyo ni yako, haiwezi patikana. Hiyo ni yako. Wewe unataka ati iseme vile unataka ikuwe hivi hivi. Hiyo ni yako, haijaandikwa hiyo. Hiyo ni yako, kaa nayo mfukoni. Sisi tunafuata ile Yesu amesema. Ngoja kidogo, wewe shekhe mimi nakupa Yesu alisema.
Basi hiyo ambayo pia sisi pia hiyo ni yako.
Si yangu, ni nakupa ya Yesu.
Yako.
Mpe sio yangu, mpe mic. Nakupa ya Yesu, sio yangu. Mwalimu wangu.
Naam.
9:41 Marko. Hiyo ndio ya Yesu.
Inasema hivi.
Hiyo ndio ya Yesu. Soma.
Inasema kwa kuwa yeyote atakayeonyeshwa nyinyi ngaa kikombe cha maji.
Ndio Kwa nini?
Kwa kuwa ninyi
Ni Mpe maiki.
watu wa Kristo.
Kwa hivyo Yesu anajua wafuasi wake wanaitwa aje?
Yesu hajui kama wafuasi wake wanaitwa Kristo.
Mpe arudie tena. Marko 9:41.
Inasema,
Yaani inasema wanakataa. Soma.
Inasema kwa kuwa yeyote atakayeonyeshwa nyinyi ngaa kikombe cha maji.
Kwa nini?
Kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
wanafunzi wangu Mpe maiki. Kwa hivyo Yesu anajua wanafunzi wake wanaitwa aje?
Kristo. Kristo.
Ati?
Wa Kristo.
Nimekupa hiyo ndio Yesu amesema. Tuko pamoja, hii iko sawa eh? Shekhe amekubali, anasema yuko sawa. Ana mjadala mwingine zaidi hapo.
Ngoja.
Alafu huyo mzee atoe mjadala pale. Huyo mzee atoe mjadala hapa. Akiwa na swali akuje hapa, acha kusumbua watu hapa. Haya, swali la pili kama uko nalo. We, geuza mic, iangalie huko kabisa. Swali la pili uko nalo ni gani? Nafikiri utaiuliza hiyo swali tena, nafikiri umeelewa. Yesu anajua wanafunzi wake wanaitwa Wakristo na ndio wanamfuata. Haya, swali la pili ni gani? Ama mimi nikuulize swali?
Natafuta swali langu nikuulize. Natafuta swali hapa nikuulize.
Ukitafuta simu nikuulize swali.
Mimi si mwalimu, kiukweli ukiniuliza siwezi kukupa andiko.
Nitakudhulumu.
Mimi bado mwanafunzi.
Nimekuelewa. Nitakuwa nakudhulumu, sawa? Na unaruhusiwa kuuliza swali. Na siuite hao walimu wako akina Mairisi. Siwaite, wapigie simu.
Angalia kama kuna mwalimu
wote wametoroka, ndio wale wanaangalia huko kando, wameweka muhadhara wao
Muogopa Kasina. Kasina sio mtu wa kumuogopa jamaa.
Kabisa bana. Hata Kasina Unaogopa Kasina wa nini?
Kasina.
Kasina hana kitu bana. Amesema tusimdhulumu, tusimuulize swali. Dada ako na swali? Njoo uulize swali. Sisi hatuzuii mtu. Hatuzuii mtu. Leta mic hapo. Lakini sasa tutasomaje tukitaka kusoma maandiko? Tutasomaje? Sisi tunaruhusu mwanamke katika Ukristo anaruhusiwa. Katika Uislamu ndio haruhusiwi, ni kitu najisi. Sisi tunakubali mwanamke aongee. Hebu mpe mic mwalimu wangu. 68 aya yake ni ya 11 kitabu cha Zaburi.
Inasema
mwanamke ni jeshi kubwa, acha kudhalilishwa msikitini.
Inasema
vitabu vinasema ati kitu kinachokata sala ya Muislamu, mtu Muislamu inapopita mbele yake ni mfano wa punda, mwanamke na mbwa mweusi. Yaani mwanamke amewekwa katika kategori ya punda. Sisi hatuna hiyo. Soma mwalimu wangu.
Inasema Bwana
Bwana
ananitoa neno lake wanawake watangazao habari Ni jeshi kubwa.
aje kama huyu ni nini? Kwa hivyo mwanamke ni jeshi kubwa, sisi hatudharau wanawake. Dada, uliza swali ukiwa pale, hata usipate taabu. Usipate taabu kabisa. Haya. Wewe bwana unaruhusu dada Edna alikuwa angepata wokovu leo. Ameuliza kama gani? Amekuuliza kama gani? Niambie tuweke hapa kwa microphone. Wewe ni kama anaweza olewa?
Haya. Tunasubiri swali. Jamaa amesema tusubiri aangalie swali lake.
Ama tumsaidie na swali.
Sijui. Amesema tusimuulize swali tutamdhulumu. Bado yeye si mwalimu. Kama kuna Muislamu mwingine ako na swali si akuja aulize swali.
Ama nimkopeshe swali huyu.
Maana naona pale nyuma. Labda pale pangeingia watu waangalie. Hapo ameleta muadhara mwingine uko hapo. Mkutano ni mmoja tafadhali. Mkutano ni mmoja. Kujeni muulize swali lenu hapa. Kujeni muulize swali lenu hapa. Mwambie akuje. Mwambie wewe njoo bwana, njoo. Wewe jamaa ni ya green akuje hapa. Mulete hapa, mulete akuje aulize swali. Huyu amekuwa hapa. Anaweza kuja, anaweza keti tu. Leteni huyu akuje. Ndio huyu anabeba amekataa. Amebeba na Muislamu mwenzake amekataa. Sasa msipige kelele huko.
Kasina.
Naam.
Naomba kuuliza kitu.
Haya, uliza.
Ili yani kwa masharti tuseme Muislamu, ili uwe Muislamu aidha umezaliwa ukiwa Muislamu ama umeshahadia ukawa Muislamu. Ili kuwa Mkristo, kando na kuzaliwa kwa Mkristo, wale wa kuzaliwa tunawajua. Kitu gani chengine ambacho kinakufanya uingie katika dini ya Ukristo kando na kuzaliwa katika Ukristo?
Bwana, hiyo swali ni nzuri sana. Haya, mpe ndugu tukuonyeshe pole pole. Ameuliza ndio kuwe Muislamu aidha umezaliwa katika Uislamu, ambapo ni uongo. Ni uongo. Hakuna mwanadamu anazaliwa kuwa Muislamu, hakuna. Ndio maana unaona mtoto wa Kiislamu akizaliwa hivi tu lazima kuje na mtu atashika sikio lake la kulia na amwadhinie, yani anamkufurisha, anamtoa katika dini ya kweli ya Yesu, anapeleka katika Uislamu. Allahu akbar, Allahu akbar. Mtoto amezaliwa saa hiyo, ashhadu an la ilaha illallah. Waislamu kama nasema uongo mseme nasema uongo. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Mtoto anashinda nini mnafanya? Ndio anaingizwa katika Uislamu. Mwalimu wangu.
Naam.
582 baruani.
582.
Nidhibitishe hiyo ni mujibu swali langu. Hakuna mtu anazaliwa akiwa Muislamu, hakuna.
5 5.
Hata vitabu vyao vinakataa. 582 mwalimu wangu. Mkono wa paka.
Niko pale 582 baruani.
Tanbihi.
Tanbihi inasema hivi, na haya yameonekana kuwa Waislamu wengi duniani,
Inasema Haya yameonekana kuwa Azadi. Wakristo wengi,
Waislamu wengi,
Waislamu wengi, huyu bwana alikuwa anasalimia. Waislamu wengi duniani
duniani asili yao
walikuwa
Manasara wa Kristo.
Kwa hivyo mtu akizaliwa anakuwa ni Mkristo by nature, ndio anatolewa anaingizwa katika Uislamu. Sasa huyo ameuliza, ukiwa mtu mzima na labda umetaka kuwa Muislamu, mwalimu wangu, ni lazima ushahadie, si ni kweli?
Naam, kabisa.
Na ukitaka kuwa Mkristo utafanya aje?
Naam.
Kuna vitu ambavyo vinafuatwa. Marko 16, nipe andiko lake la 15.
16.
Aya yake ni ya 15. Hivi ndio unayofanya.
Nakaribia pale. Kitabu cha Marko.
Kitabu cha Marko. Ameuliza swali zuri kabisa.
16.
Aya yake ni ya 15.
16 15 inasema hivi. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Yesu akawaambia, Sawa. Ndio.
Aaminie
Kwanza ni kuhubiriwa, pili ni kuamini.
Aaminie na kubatizwa, anaokoka
Aaminie tatu unabatizwa, Huyo mtu anaokoka, na ukiokoka huwezi kuwa Muislamu.
na kuwa Mkristo.
Kwa hivyo kwanza unahubiriwa kama vile tunafanya hapa, si ndio mwalimu wangu?
Naam.
Alafu aamini kama kijana akiamini.
Naam.
Kisha atabatizwa ndani ya maji mengi, si ni kweli?
Kweli.
Ndio atakuwa nini? Ameokoka. Hivyo ndio anakuwa Mkristo. Mpe maiki. Umeelewa hizo hatua?
Nimekuelewa.
Aha.
Swali la mwisho hilo.
Aha.
Ukinijibu unaondoka.
Sawa.
Nachelewa. Sasa hapo kwa kubatizwa hapo. Nataka unionyeshe wale mitume wengine wote wa nyuma walibatizwa na nani? Kabla ya Yesu.
Mitume gani? Oh, wakuu.
Wale wengine wote wa nyuma. Nani aliwabatiza?
Wakule nyuma.
Ndio.
Mpe maiki nikuonyeshe. 10:1 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Inasema, ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa
Kama wewe, yani hatutaki ukose kufahamu ya kuwa aje
baba zetu
wale wa kale, sawa,
baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa, wakabatizwa, wakabatizwa.
walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote ati Mpe maiki. Kumbe wote
Iko wapi andiko?
Ananiuliza andiko liko wapi, na ili hapa Wakorintho wa kwanza 10:1.
Wakorintho wa kwanza 10:1.
Inaitwa Wakorintho. Acha asome mwenyewe mwalimu.
Sipende mkose.
Umefahamu eh? Mpe mic. Umefahamu eh?
Nimeona.
Asante, barikiwa. Barikiwa sana. Asante. Haya.
Oh, sawa. Na nyinyi wa Kristo, Yesu ni nani kwenu?
Naam. Yesu ni nani? Mpe mic. Yaani bwana, sijui ulikuwa wapi siku hizo. Unauliza maswali mazuri sana.
Yaani nzuri.
Na ufai kuwa msikitini wewe.
Hata ukimwangalia hajaingiwa na majini mengi ya msikiti.
Hata hana sijida.
Ni mzuri sana.
Ameuliza Yesu ni nani kwetu?
Naam.
Yaani ile swali nzuri sana mwalimu wangu.
Naam.
Yesu ni nani kwetu?
Naam.
Sijui nianze na andiko gani? Maana maandiko ni mengi.
Hata mimi nachanganyikiwa.
Sijui nianze na gani? Wale wa Efeso.
Wa Efeso. Ama tuanze na Efeso. Ni wa Wakolosai 3
Hata na Wakolosai 3:11. 11. Yaani maandiko ni mengi, nimeshinda naanza na gani?
Wa Efeso umesema
Wakolosai 3:11.
Wakolosai 3:11. Nakaribia pale 3:11 Wakolosai inasema hivi.
Inasema hapa
hapa hapo hapana Myunani.
Sijui kama anasikiza. Haya, wacha asikize. Mwalimu. Wacha asikize. Haya, soma sasa mwalimu wangu. Hapo
hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, Inasema mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali bali
wala sawa, wala sawa. wala soma, wala bali hapo ndio point yetu, Kristo ambayo ameuliza Kristo ni yote na katika yote.
ni yote, na katika yote,
Mpe maiki. Kwa hivyo Yesu kwangu ni yote katika yote. Yesu ni maji yaliyo hai, ni mkate wa uzima, ni mwamba imara, ni simba wa Yuda. Yaani Yesu ni yote katika yote. Umeelewa hiyo? Umeelewa? Haya.
Msomaji, nisomee Qur'an 3:19.
3:19 nasema bila shaka.
Hizi za kwanza ameelewa. Yesu ni yote katika yote, ubatizo ameelewa, hiyo yote. Sasa anataka 3:19 soma.
Bila shaka.
Wewe si ndio umeuliza, wewe si una majini yako baharini. Wacha huyu aendelee na mambo yake anauliza. Huyu ameelewa, yote ameelewa, usimzungumzie. Soma mwalimu wangu.
13:19. Bila shaka.
Bila shaka.
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
Ni nini? Mpe maiki. Swali gani hapo?
Anasema kwa heri.
Sasa unasema kwa heri bwana, hatujaagana, mimi nangoja unipe raha duniani, unasema kwa heri.
Ngoja kwanza. Soma tena.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Wakristo ama msomaji wako, kuna haya kama hiyo katika Biblia ya kusema bila shaka mbele za haki dini ya ukweli ni Kristo?
Keti hapo. Keti hapo, keti hapo Sheikh. Keti hapo. Angalia chana huyo mzee, wewe keti hapo. Wasikuchanganye bwana. Yaani ukiwa kanisani kanisa itakuwa na furaha sana.
Naam.
Kwanza tutakupatia keyboard uko unacheza pale vizuri. Nyimbo za sifa, hymns. Ameuliza hivi mwalimu?
Naam.
Ati ndani ya Biblia.
Naam.
Liko andiko kama hilo.
Naam.
Ndani ya nini?
Ya Biblia.
Ya Biblia. Ati bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo. Si ndio ameuliza?
Naam.
Hilo andiko vile umelitunga ama vile liko kwa Qur'ani, kwa Biblia haliwezi patikana kwa sababu Biblia sio Qur'ani. Mimi nakupa ile ambayo iko katika Biblia. Na tumefundisha hapa tukaona dini, subiri kidogo nikufundishe. Tumefundisha hapa tukaona, na hiyo ndio maana tulikuwa nayo. Njia ni dini. Dini ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu, yaani njia ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Tukagundua kwamba nyinyi Waislamu hamuna njia ya kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu, hamuna. Ndio maana mpaka sasa hivi mnaomba ihdina siratal mustaqim. Hamuna njia ya kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tuko na njia ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu ambao ni nani? 14:6 kitabu cha Yohana.
Inasema,
Mimi nafikiri na kujibu kiutaalamu. Soma.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi dini, na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, Yesu anasema mimi ndimi njia, mimi ndimi dini na kweli Maliza.
Mtu, na huyu ni mtu mwalimu. Mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
ila Mpe maiki. Kwa hivyo kumbe sisi njia yetu ama dini yetu ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu ni nani?
Nataka ajibu huyo. Nataka ujibu shekhe wangu.
Kulingana na andiko lako njia hapa wamesema ni Yesu.
Abubakari mwenyewe keti pale. Tusalimie, unabeba mikoba kama mganga
kabisa. Huyu kwanza ndio ananibanaga sana na mada, umuoga mkubwa huyu. Ananibanaga sana huyu.
Abubakari ameona akukaliki kule nyumbani.
Akukaliki.
Mpatie kiti kikubwa hapo aketi hapo, kile kiti kikubwa hicho. Wewe shekhe na mikoba yako ya kiganga keti pale kwa mkoba pale.
Sasa huyu safari yake imegoma.
Gani? Huyu aendi, hakuna safari, ilikuwa kutoroka. Alikuwa anatoroka, ampe mic amalizie. Huyu hajamaliza mwalimu wangu.
Sawa, nataka kutoa andiko.
Lakini umeelewa kitu nimekueleza?
Nakuelewa kila kitu.
Kwa hivyo njia yetu ya kutufisha kwa Mwenyezi Mungu ni nani?
Yesu, njia yenu.
Yesu.
Yesu. Si nimesema ni njia yenu.
Ambaye ni nani?
Ni Yesu.
Yesu Kristo. Kumbe ukiwa nje ya Yesu huwezi kufika wapi?
Hilo siwezi jibu hilo.
Kwa nini huwezi jibu?
Hiyo swali yako kando utaniuliza baadaye.
Kwa nini huwezi jibu?
Ngoja nitoe andiko langu.
Na shekhe amekuja kusaidia.
Ngoja nitoe andiko.
Haya, toa andiko.
Ngoja nimpe andiko moja. Nataka unisomee Kasina. Mathayo 26
39. 39. Si ndio unataka?
29.
26 39 ndio anataka.
26.
Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akasujudu, akaomba. Anataka kupachika hapo kisujudu. Hakuna. Soma.
Inasema 26 30
Na 9.
Niko pale inasema akaendelea mbele kidogo.
Sawa.
Akaanguka kifulifuli.
Alafu Mpe mic.
akaomba.
Hiyo ndio alikuwa anataka hiyo point.
Hapa kwa hii point yake akaanguka kifulifuli akaomba. Uweza kunionyesha ni na kwa vitendo tu vile alivyoanguka na akaomba. Kwa vitendo vile
kuanguka, wala mimi sina wasiwasi. Alianguka akaomba. Hii ndio kuanguka kifulifuli. Kama una ngoja, kama unasema sio hivyo kuja utuonyeshe ni aje na kungoja. Ndio nakungoja hivyo. Kama unasema sio hivyo na kusubiri. Hivi ndio kuanguka kifulifuli.
Sawa, hapo hapo ulipo.
Ngoja kidogo.
Hapo hapo ulipo.
Ngoja kidogo. Umeniuliza na kujibu. Yesu hivi ndivyo alivyoanguka kifulifuli. Yesu hakufanya PE ambayo mnafanya msikitini.
Sawa.
Haya. Nishamaliza hiyo.
Ngoja, ngoja.
Nishamaliza. Yesu hakufanya hivi vitu mnafanya.
Sawa, sawa. Ndio nilikuwa nasema hapo hapo ulipo. Watu wote huku nje ambao tuangalia muadhara.
Naam.
Kiukweli kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu ukweli uongelelewe na uongo ukataliwe. Si ndio? Hapa ulimwengu mzima kuna dini gani ambayo watu wakiomba watu wafanya hivi? Ulimwengu mzima, nyinyi watu wa nje, watu wakiomba aidha kanisani, msikitini, temple, watu wakiomba.
Unaongea na mimi, ongea na watu, unaongea na mimi.
Nimeuliza swali kwa watu wote.
Unaongea na mimi.
Sio?
Unaongea na mimi hapa.
Kasina wewe tulia.
Mimi ndio unaongea na mimi. Kwani kuna mtu ako na mic?
Nasema hivi, unaongea na yule ndio akujibu. Si hawa.
Wewe keti chini, tuko na wewe hapa.
Niambie ni wapi watu wakiomba watu wanafanya hivyo?
Wengi wanafanya. Wengi wanafanya.
Wapi?
Wanafanya, wanapiga magoti, wanaanguka kifulifuli wakiomba. Ukimulilia Mwenyezi Mungu kwani unafanya aje? Si unamulilia Mwenyezi Mungu kwa njia ambayo unaijua. Lakini sasa wewe unataka isemekane kwamba alianguka akagonga kichwa chini, nti akawa na kitu jeusi hapa. Hiyo ni PE mnafanya.
Andiko linasema akaenda mbele.
Ngoja kidogo. Abubakari tulia, tulia. Ndio tulia, tulia. Wewe tulia, tulia.
Mwalimu, Tufanye hivi.
Wachana wewe. Mpatie mic kwanza. Wewe tulia.
Andiko limesema akaenda mbele, akaanguka kifulifuli, Akaweka uso chini.
akafanya nini? Akafanya nini?
Kasina wewe ulipoanguka hapo umeka tumbo uso.
akaomba Kuanguka kifulifuli ni aje? Tuonyeshe hapa. Kuja hapa. Angalia, mic ni yako. Kuja hapo tuonyeshe kuanguka kifulifuli ni aje. Njoo hapo tuonyeshe. Hiyo si kuanguka kifulifuli bwana, hiyo ni PE unafanya. Angalia huyu. Hiyo sio kuanguka kifulifuli, hapo umesujudu. Abubakari macho unataka kutoka iko hivi huko. Andiko linasema and he went a little farther and fell on his face. Haku prostrate. Prostrate ndio kuanguka vile wao wamefanya hapa. Hakuna nabii. Hakuna nabii katika Biblia amewahi fanya vile wao wamefanya. Kwanza amefanya makosa kulingana na hadithi. Huyu amefanya makosa. Mpe maiki.
Hakuna mahali Yesu aliwahi hii kitu tumefanya hapa.
Haya, ile andiko nililolitoa alisoma kwa Kiingereza.
Alisoma kwa Kiingereza.
Kama utasoma.
Isome tu, iko hapo Biblia.
Hauna.
Biblia iko hapo, itasoma tu. Hata nishaisoma tayari. Nishaisoma tayari. Hakuna mahali nasema and Christ prostrated. Maana kuprostrate ndio kuweka kichwa chini. Hii ndio ujanja mnaleta hapa Abubakari. Si utulie. Mbona unaanza kuwa pastor mapema, hatujakubatiza bado.
Andiko liko hapa la Kiingereza.
Haya, soma. Ikisema Yesu aliprostrate, mimi naacha kuhubiri hapa na kuwa Muislamu. Soma hiyo.
He went a little further and fell on his face.
No, he prostrated.
On his face.
No, he prostrated.
He fell on his face. Jamani, on his face ni nini?
Kusujudu kunaitwa aje kwa Kiingereza?
And prayed.
Kusujudu ni aje kwa Kiingereza? Inaitwa aje kusujudu kwa Kiingereza?
Prostrate.
Na andiko linasema Yesu alifanya nini?
Fell on his face and prayed.
Kwa hivyo hakuprostrate. Kizungu ni ngumu. So CBC iko bure saa hii. Masomo ni ya bure, rudi CBC bwana usome.
Sawa, Kasina.
Naam.
And fell on his face and prayed.
Kabisa. Vile nimekuonyesha hapa.
Ngojea. Si bado naendelea kusoma.
Soma.
My father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will. Sawa. Andiko tumelisikia la Kizungu. Fell on his face and prayed. Wallahi wa billahi, hakuna mahali ameandika stomach hivyo unavyolala. Hata sisi tunajua stomach kwa Kiswahili ni tumbo. Wewe ulala na tumbo.
Mimi nimekuuliza swali. Mic ni yako, mic ni yako. Mpe mic. Nimekuuliza swali. Kusujudu kwa Kiingereza kunaitwaje?
Ona hiyo.
Sawa. Nijibu tu.
Inaitwa Prostrate.
Kusujudu kwa Kiingereza ni aje? Na kuanguka na tumbo inaitwaje kulingana na Biblia?
Kuanguka na
Vile Biblia imesema hapo.
Kifulifuli.
Kifulifuli. Kifulifuli. Nisiwe ni Mswahili bwana. Mimi unajua ni aibu mimi Mluya kukufundisha Kiswahili.
Najua.
Maana kifulifuli ni kinyume cha chalichali. Hiyo ndio Kiswahili. Wewe wachana, Abubakar atakupoteza. Huyu amepoteza watu wengi hapo. Hamna kitu hapo. Wewe shehe. Shehe dini na mimi kwanza, achana Abubakar. Mpe mic.
Sasa angalia Kasina.
Mpe mic kidogo.
Tosha, mimi tosha.
Sawa. Mungu akujalie neema, wala hatutakufukuza ukija hapa, sisi tutakupatia microphone ufundishe vile unataka. Hata kesho Abubakar nakukaribisha saa 10:30 kuya hapa. Tukupatie dakika 30. Wewe sikiliza. Tukupatie dakika 30 utufundishe hapa kesho. Haya, mpe mic. Ujambo Ujambo Abubakar.
Mike. Si jambo kabisa mimi.
Mzima?
Niko sawa bro.
Nimekuona unajifanya ati unapita ati na kumbe ulikuwa unakuja.
Hapana, nilikuwa safari zangu bro.
Uongo bwana.
Unaona niko na begi naenda safari zangu.
Mimi nakufahamu, najua paka kwenu Hola. Wewe acha uongo wewe.
Nasema hivi, hata kama unajua mimi kutoka Hola, si shida.
Tulifanya na huyu Hola lakini ni jamaa mzuri huyu. Tulifanya si kama Mairizi. Mairizi ni fake. Mairizi ni kwa ni Hola na huyu, lakini akija hapa anatunyang'anya microphone. Sisi hatukunyang'anya microphone. Wewe ni mtu mzuri kabisa. Tunataka tusaidiane tufike peponi wote. Si ni kweli?
Ndio.
Haya, swali lako ni gani?
Swali langu sijui nianze kwa huyu.
Popote pale utaanza. Wewe ndio utachagua. Wewe si ni mwalimu?
Sawa sawa. Wacha tusiende huko kwa kusujudu, manake huko ni mambo mengine ya aibu. Hayo ni aibu kabisa. Katika Uislamu sisi katika Uislamu, ama wacha kulingamana na Uislamu, mfumo wa maisha ya mwanadamu ambao Mwenyezi Mungu alituumba, alileta mfumo kamili. Na ukiangalia katika mifumo ambayo hata sisi tumejibunia sisi wenyewe katika nchi tofauti tofauti, kila mtu amebuni mifumo yao katika nchi yao. Sasa sisi katika Uislamu kuna mfumo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituletea sisi kutekeleza huo mfumo katika ibada, ambao ibada yenyewe ni hii dunia nzima. Watu wanapeleka kichwa chini, dunia nzima watu wanapeleka kichwa chini kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio mfumo ambao Uislamu tulipewa sisi. Katika Ukristo mmepewa mfumo gani wa ibada nyinyi? Swali yangu ndio hiyo.
Swali lako ndio hiyo. Wakristo sisi tunamfuata Yesu. Yesu ndio kila kitu kwetu. Mwalimu wangu, 12:2 Waebrania hapo kwanza.
Naam. 12.
Sisi mfumo wetu tunautoa kwa Yesu Kristo. Chochote ambacho Yesu alifanya tunakifanya sisi. Hatuendi kando. Kama mwalimu wangu.
12:2 Waibrania inasema,
Anaanza kuchukua video alafu kakatakate. Mimi nakujua, mimi naweka yote iko live na ingine iko hapo. Haya, soma mwalimu.
Inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
ndio nini Kwa hivyo sisi imani yetu, mwalimu wangu, na lolote tutakalolifanya tunalitoa kwa nani?
Naam, Kwa Bwana Yesu.
Sasa tunauliza Yesu, yeye alipokuwa anafanya ibada ama akiomba alikuwa anaomba aje? Si ni kweli mwalimu wangu?
Naam.
22:41 kitabu cha Luka.
22 Luka mtakatifu.
41. Tunamfuata Yesu kabisa sisi.
22:41.
Si kusema wewe tunamfuata Yesu na mfanyi.
Niko
Sisi Waislamu tunamfuata Yesu na hamtaki kubatizwa. Kanasi soma.
Inasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti.
Yesu alafu Akafanya nini?
Akapiga magoti.
Akafanya nini?
Akapiga magoti.
Akafanya nini?
Akapiga magoti.
Kisha Kwa hivyo Yesu akiomba alifanya nini?
akaomba. Anapiga magoti.
Na sisi tukiomba tunafanya nini?
Tunapiga magoti.
Huo ndio mfumo ambao tulipatiwa.
Naam.
Mpe maiki.
Aha, sasa umeingia kwenye box.
Ah, sawa.
Hebu naomba mnyamaze kimya. Mimi sizungumzi na mashabiki, nazungumza na mwalimu, lakini naomba mtegeshe masikio kunisikiliza. Mimi nimeeleza kwamba sisi Waislamu tumepewa mfumo kamili wa ibada, ambayo ibada yenyewe ni kusali kwa kusujudu. Nikamuuliza yeye pasta, mfumo wenu mliopewa nyinyi kama Wakristo wa ibada ni upi? Kwa hiyo akatoa Waebrania inaeleza ya kwamba mfumo wa ibada ambao wao wanaabudu nayo ni kupiga magoti. Si amesema hivyo? Sawa kabisa. Ikatolewa andiko hapa Mathayo 26:39. Yesu akaendelea mbele. Msomo Mathayo, leta nisome. Wewe vipi?
Wote msomaji na msomaji ako hapo.
Haya, sawa.
Wewe pole pole hapa. Na mwenyewe ulisema tusiende huko, ni mada tofauti tena, mwenyewe umeingia huko. Sasa shauri yako.
Mathayo.
Unajua walimu wakija sasa tunaanza kuchomoa vitabu sasa vile vizito.
Mathayo 26 39.
39 ndio ametoa. Samahani kidogo kwenye speaker ndio tupate sauti vizuri. Aha.
Inasema Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba.
ndio.
Unasikia? Yesu akaomba kwa kupitia kifulifuli.
Safi.
Swali linakuja hapa.
Uliza.
Ile nyinyi magoti mnapiga ndio hii kifulifuli ama sio?
Yesu alianguka kifulifuli, akaomba.
Ndio.
Andiko lingine limepatikana Yesu alipiga magoti, akaomba.
ndio,
Kama Wakristo, kuna yule ambaye anaweza amua apige magoti, na kuna yule anaweza amua anapomulilia Mwenyezi Mungu anaanguka kifulifuli, na yote inakubalika.
ndio, Kwa hiyo kifulifuli ni kuanguka na tumbo, sawa?
Kifulifuli ndio hiyo.
Sawa si sawa?
Sawa kabisa.
Soma 34:8 kitabu cha Kutoka.
Haya, hapo ndio umekwisha.
38.
Ati Musa akafanya karaka.
Musa akafanya karaka.
Soma mwalimu wangu, usisome, fika hapo usome.
30
34:8.
Inasema Musa akafanya haraka.
Ati Ati Hiyo karaka nimeua.
akafanya haraka. akafanya haraka.
Soma maliza.
Inasema
Ati anasema Musa alifanya hivi.
Akainamisha.
Ngoja. Tunafundisha watu hapa kwa vitendo CBC.
Naam.
Ati Musa alikosa adabu, anafanya hivi.
Naam.
Musa.
Naam.
Labda Musa ule wa kwetu pale hola. Lakini Musa wa Biblia hakuvaa vitu kama hivyo. Maliza usome.
Inasema Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
alafu Haya, mpe maiki.
Unaona Akainamisha kichwa. Akafanyeje?
Akasujudu.
Yesu akafanyeje?
Akaangua kifulifuli.
Kifulifuli akafanyeje?
Akaomba.
Kwa kifulifuli akapeleka kichwa wapi?
Umesahau ile ya kupiga magoti.
Sawa, kichwa wapi?
Niulize ile ya magoti tena.
Sawa, kichwa wapi?
Zote tatu.
Magoti mimi sina haja nayo. Mimi sina shida, angalia. Kwa nini? Ngoja subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Ngoja.
Usichague.
Angalia.
Ngoja. Biblia tunaisoma, usichague. Ukienda kwa Musa, umefika kwa Yesu ameangua kivulivuli, lazima umalizie pale Yesu pia alipiga magoti.
Angalia.
Ndio ukuwe mkweli.
Angalia.
Angalia sasa.
Wacha nionyeshe kwa mfano.
Njoo hapa.
Ndio mpate kunielewa.
Njoo hapa.
Kwanza wewe.
Njoo hapa.
Ngoja kwanza, lazima nitumie mic. Wewe unataka kutumia mdomo. Angalia kaka, angalia mfano. Huwezi ukapeleka kichwa hiki mpaka magoti yaguse chini. Umeelewa vizuri?
Uongo.
Haya, peleka kichwa chini bila magoti.
Yesu aliangua.
Waislamu takbir! Waislamu takbir!
Yesu hivyo ndivyo alifanya.
Haya,
ngoja kidogo. Yesu hivyo ndivyo alifanya. Wewe unataka kusema Yesu alipiga kati hili akafanya hivi vile mnafanya? Hapana, lazima ufundishe watu, watu waelewe. Kusujudu iko na maana yake. Kusujudu si vile wewe unafanya. Mpe mic usikie.
Haya,
mwalimu wangu.
Naam.
22:18 Qur'ani.
22
18 Qur'ani.
Nakaribia pale 22.
Haya, tulieni, tulieni.
22:18 inasema, je, huoni kwamba
Qur'ani sikilizeni andiko hili vizuri. Nataka msikilize vizuri watu. Ngoja kidogo. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, sikilizeni andiko. Unajua kusujudu iko na maana yake, sio vile wanasema. Kusujudu kulingana na Qur'ani ni kusalimiana. Gota high five, enda hivyo kulingana na Qur'ani. Sasa kusujudu katika Qur'ani, sikiliza vile inasema. Soma mwalimu wangu.
Inasema,
Sheikh anasema na unatoroka. Soma.
Inasema, je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu kinamsujudia kila kilicho mbinguni?
nini? Ati kinafanya nini?
Kinamsujudia kilicho mbinguni.
kila Soma.
Na kilichomo ardhini.
Soma.
Na juu ya mwezi.
Jua sio juu.
Na jua.
Jua linamsujudia Mwenyezi Mungu.
Na mwezi.
Mwezi unasujudia Mwenyezi Mungu.
Na nyota.
Hata nyota.
Na milima.
Na milima.
Na miti.
Hata hii mti unasujudia Mwenyezi Mungu. Kwa kauli ya huyu, kusujudu ni lazima ugongeshe kichwa chini. Tuonyeshe huu mtu unasujudu aje.
Aha, kwa hiyo tatizo lako ni kusujudu. Unataka kujua tatizo lako kusujudu.
Nifundishe na Qur'ani.
28.
Ngoja kidogo, ngoja. Qur'ani inasema kusujudu miti inamsujudia Mwenyezi Mungu. Hata wanyama, hata jua, si ndio? Tuko na mti uko hapa. Tuonyeshe huu mti unasujudu aje. Kama kusujudu lazima ugonge kichwa chini. Wewe mti unasujudu aje?
Unataka nikuonyeshe?
Vile unasujudu.
Mti unasujudu.
Unapiga kichwa chini.
Subiri kwanza.
Unapiga kichwa chini.
Kwanza.
Nimesubiri.
Subiri kwanza. Afungulie Suratul Fath sura 28:49.
Ngoja sikia mahali anachomokea sasa. Mtu amesema unagusa kichwa chini. Tunataka utuonyeshe vile mtu unagusa kichwa chini. Alafu tusonge hivi kidogo kidogo tu. Tusonge hivi kidogo. Na msifunike biashara za wenzake tafadhali. Alafu mic speaker pale tupate nafasi vizuri. Haya mwalimu wangu soma.
Wewe umesema huyu ndio msomaji.
Ndio msomaji Unataka kusoma andiko gani?
ameshindwa.
Soma andiko.
Suratul Fath imesema 28:49.
Si mtu asome 28.
28:49.
Na muelewe nimeuliza swali.
Yeye mwenyewe ako
nimeuliza swali, huu mtu unasujudu aje? Kama kusujudu kupiga kichwa chini. Huu mtu unasujudu aje? Tunapatia 28 Suratul Fath, soma.
49 nasema, sema basi leteni kitabu kisichokuwa hiki. Umesema 28.
Wewe mwenyewe umesema sura 28.
Amesema 28:49. Sasa kuna 28. Sasa umesema 29:48.
Haya soma.
Mwalimu, nimemfungulia Fati asome, anakwenda kwingine.
Haya soma.
Wewe vipi kaka?
Soma. Abaka pressure tu.
40. 40 na ngapi? Umesema 29 sasa.
Soma mwalimu, acha naye. Mimi nasubiri mti unasujudu ukipiga kichwa chini. Niweke hii microphone chini. Na kesho sikuji hapa.
29.
Kesho sikuji hapa.
Inasema
akinitolea mtu unagonga kichwa chini.
Msomaji
sikuji hapa kesho, sasa nakuja kuhubiri nini?
Mwalimu wangu. Inasema 48:29 nasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ndio hiyo unasomewa. Uongo. Soma.
Na Mwenyezi na walio pamoja nao na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Sawa.
Na wenye kuhurumiana. Inasema wao kwa wao utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
Na radhi ya Mwenyezi Mungu. Inasema kusujudu katika nyuso zao kwa tadhira atadhira ya kusujudu.
Ndio.
Huu ndio mfuno wa kitabu Taurati na mfano wa hiyo Injili umetajwa hivi kuwa wao ni kama amesema tosha.
Haya, mpe mic.
Umesikia? Wanaosujudu athari yao iko wapi?
Iko hapa, iko kwa uso.
Iko wapi?
Kwa panda la uso.
Kwa pande la uso. Kwa taathira ya kufanyeje?
Ya kusujudu.
Ya kusujudu. Ina maana kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Tumeelewana, mimi sijakataa.
Sawa, subiri sasa, subiri.
Mimi sijakataa, nilikubali.
Subiri sasa.
Tulikubaliana.
Tumeambiwa
Sasa shida yangu ikakuwa hapa, tulikubaliana.
Mimi naja huko.
Shida yangu ikakuwa huu mti unapeleka aje kichwa chini?
Wewe unataka Angalia, wewe unataka mti ukiona unasujudu.
Si Qur'ani imesema?
Subiri sasa, subiri sasa.
Ni kitabu gani kimesema mti?
Subiri sasa.
Ngoja. Ni kitabu gani kimesema mti unasujudu?
Qur'ani ndio imesema.
Qur'an ndio imesema. Sasa mti unapelekaje panda la uso chini? Nionyeshe.
Angalia. Sasa sikiza sasa anakujibu. Sawa. Qur'ani inasema miti inasujudu, jua linasujudu, si ndio?
Aje. Aje.
Mimi sina shida na hiyo. Kwa hiyo mti ule unasujudu, anayejua unasujudu ni nani? Sasa unajua kwa sababu gani? Subiri kwanza, subiri.
Ngoja kidogo.
Unajua, angalia.
Abubakar, subiri kidogo, subiri, subiri.
Angalia, angalia kaka. Hebu nisikize basi.
Unajua tumeelewana hapa vizuri. Tumeelewana vizuri hapa. Mwacheni huyo, mwacheni.
Namjua.
Mwacheni.
Tunajuana na huyo. Wewe niachie huyu.
Kaka, Huyo ni vile alipotea akaingia kwa dini ya majini.
Kaka. Angalia.
Rafiki yangu.
Namaliza.
Qur'an imesema mimi nataka tuende hapa.
Nisikize nimalize kwanza.
Qur'an imesema miti Inasujudu.
Ndio. Inasujudu. Ndio.
Na kwa bahati nzuri tuko na mti ndio huo kwa hapa. Na wewe ukasema mti kusujudu ni kupeleka panda la uso chini. Mimi nikadai unionyeshe huu mti unapelekaje panda la uso chini?
Ndio nakwambiaje? Hujanielewa. Mimi nishakujibu.
Wacha Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Angalia. Kaka.
Ngoja kidogo, ngoja.
Hebu nyamazeni huko nyuma.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waislamu naomba mtulie. Kama uko na swali, kuna kiti kiko pale, unaketi pale unauliza. Tusipige kelele ukiwa huko. Ukiwa na swali unaketi pale unauliza swali lako. Haya, Naam.
Kaka. Kaka, mimi nishakujibu.
Rafiki.
Lakini ni vile hatujaelewana mahali.
Rafiki sio kaka.
Ya kwamba
Hai, huyu jamaa anaangusha vitu zake.
mti Angalia. Nisikize.
Naam.
Kuna nini tena?
Ni jamaa ameangusha vitu vyake. Wewe endelea tu.
Mti huu Mwenyezi Mungu anasema unasujudu, jua linasujudu. Aliyesema ni nani?
Na tumeelewana kusujudu.
Sikiza kwanza, sijamaliza, wacha kumbe dandia gari kwa mbele utagonga.
Tumeelewana kusujudu. Wewe ndio unagonga maana umesema kusujudu ni kuweka pande la uso chini.
Mimi nasema
huu mti unawekaje pande la uso chini? Tumalize fitina.
Angalia, anayejua mti unaweka uso chini, anayejua mti unaweka uso chini, kwa sababu ule mti hauli, hatuoni kula, ule mti hatuoni kutembea, ule mti hatuoni kupumua. Anayejua ule mti ni Mwenyezi Mungu aliyeumba. Kwa hiyo yeye anajua. Subiri, subiri sasa.
Qur'ani haijaongea mambo ya kula wala kunywa wala kutembea. Qur'ani imesema mti unasujudu. Mti unasujudu aje? Unapeleka panda la uso chini aje?
Aliyesema nani?
Ni Qur'ani.
Ni nani mwenye Qur'ani?
Ibilisi, shetani.
Si unaona sasa tatizo hilo.
Unajua anataka niseme ni Mwenyezi Mungu na Mungu hajateremsha Qur'ani. Hajateremsha Qur'ani. Kwa hivyo siwezi sema ni Mungu.
Subiri.
Itakuwa hata mimi mwenyewe kidogo hatari.
Haya, sasa tufanye hivi. Kwako wewe ni shetani. Sawa, mimi sikatai.
Mtu huu mti unasujudu aje?
Kwa maneno yako
Unapeleka panda la uso aje chini huu mti?
Angalia. Sasa mimi namaliza.
Yaani mimi sitoki hapa. Mimi niko Hapo
Sawa, wewe usitoke, lakini mimi nakwambia hivi. Na mimi nakwambia hivi. Hapa tumeambiwa kwa Qur'ani, iwe ni Mungu wako ambaye wa Qur'ani ni shetani ama ni nani, lakini sisi tunajua ni Mwenyezi Mungu anasema. Kwa Qur'ani Mungu anasema mti unasujudu. Aliyetuumba sisi anatuambia mti unasujudu. Yeye ndiye anajua unasujudu vipi. Tumeelewana vizuri?
Hatujaelewana? Wewe umetuambia hapa na ukarudia mara tatu. Kusujudu ni kupeleka panda la uso wapi? Chini. Qur'ani imesema mti unasujudu. Huu mti unapelekaje panda la uso chini? Hiyo ndio swali langu.
Sasa mimi nakwambia hivi, nishatoa andiko.
Angalia,
Angalia tufanye hivi. Sijui.
Haujui, haya.
Sijui sawa.
Ngoja kidogo.
Mimi kwangu mimi sijui sawa. Nikifika siku ya kiyama nitamuuliza Mungu, huyu mtu unasujudu vipi?
Ni sawa.
Atanieleza. Mimi sina shida na hilo.
Utamuuliza nani? Utamuuliza nani?
Mimi kwangu mimi, kwangu mimi.
Utamuuliza nani?
Sasa swali linakuja.
Utamuuliza nani?
Swali linakuja.
Ngoja, sawa. Utamuuliza nani?
Mbona unakwepa?
Kidogo mimi niko hapa nimeanza Utamuuliza Mungu.
Utamuuliza Mungu.
Hebu mpe mic tuone kama Mungu anauliza 21 23 Qur'an. Wewe utaenda kuanza kuulizia wapi wewe?
21.
Wewe utaanza kuuliza ati oh, siku ya kiyama utaenda kuuliza Mwenyezi Mungu wapi?
21 Inasema haulizwi Mwenyezi Mungu.
23. Nani? Mpe mic. Utaanza kumuulizia wapi?
Sasa angalia, mimi sina shida. Mimi nakwambia kiyama si leo. Hapa leo Mungu haulizwi.
Hata kiyama Hata kiyama
Mungu haulizwi. Mungu haulizwi. Utamuuliza vipi Mungu hali ya kwamba amekuumba uabudu? Mimi sina shida na hilo. Angalia kaka, tusikoroge hawa watu.
Hawa ndio unawakoroga.
Mimi sijakoroga.
Unawakoroga kwa sababu haujatuonyesha mtu anasujudu aje.
Umetoa andiko kwa Qur'ani. Miti inasujudu, sawa? Mimi nikakwambia imani yangu mimi, anayezungumza kwa Qur'ani ni Mwenyezi Mungu. Yeye ambaye ameumba miti ndiye anajua miti hiyo inasujudu vipi. Umeelewa vizuri? Nimekujibu swali yangu.
Mimi sijakuelewa. Ukisema kama nimekuelewa sijakuelewa.
Au hujanielewa?
Na wewe umesema utaenda kuuliza. Si umesema hivyo?
Sasa mimi nikasema hivi, short and clear.
Umesema utaenda kuuliza.
Nikasema hivi, siku ya kiyama siko.
Utaenda kuuliza.
Subiri. Kiyama iko.
Iko kiyama.
Kiyama iko Watu wote watarudi kwa nani?
Kabisa. Kwa Yesu. Kwa Yesu.
Yesu ndio Mungu.
Ungeniuliza aje nikuonyesha andiko.
Ngoja kwanza.
Angalia
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Angalia
Unaona amekwenda mahali sipo.
Angalia Umeniuliza hivi, siku ya kiyama watu watarudi kwa nani?
Subiri kwanza. Kwa Mungu.
Mimi nikakwambia watarudi kwa nani?
Kwa Yesu.
Na confidence, unaona vile nimesimama? Yaani sibahatishi, mpe nikuonyeshe.
Oho. Subiri. Kabla sijampa.
Sio unampa.
Kabla sijampa, subiri.
Mimi nakujulisha.
Subiri, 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 subiri.
Nakujulisha tunaenda kwa Yesu. Hatuendi kwa Muhammad wala kwa Allah.
Kabla sijampa. Subiri, kabla sijampa nasema hivi.
Tukachomeke.
Kabla sijampa. Wewe kwa hiyo wewe kwa imani yako yule ambaye kwamba watu watarudi kwake ni nani?
Mpe andiko.
Mpe
14:6. 14 anzia 14 aya yake ni ya kwanza.
14 aya ya kwanza Yohana. Inasema,
Niuliza maswali aina gani mwalimu? Na nilikuwa najua ni mwalimu mkubwa.
Inasema Msifadhaike mioyoni mwenu.
Soma. Maandiko inawaambia Wakristo msifadhaike mioyoni, hata Waislamu msikie, hata inawaambia msifadhaike mioyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Alafu Sawa.
Nyumbani mwa Baba yangu Mna makao mengi.
mna nini? Alafu
kama sivyo ningaliwaambia.
Kwa nini?
Kwa maana naenda kuandalia makao.
ndio
Basi nikienda kuandalia makao nitakuja tena niwakaribishe kwangu, nilipo mimi.
ili Arudia hapo tena.
Nilipo mimi.
Rudia tena.
Nilipo mimi mwepo.
nanyi Mpe maiki. Sisi tunaenda mahali Yesu atakuwa ndio tutakaa.
Huyu ni wewe hapa. Hapa ni wewe.
Mpe arudie tena.
Hapa ni wewe.
Kabisa.
Ni wewe.
Kabisa.
Dini gani wewe?
Mpe maiki.
Dini gani?
Tumpe tukujibu.
Dini gani? Wewe dini gani?
Mpe maiki.
Haya, soma.
14 anza tena aya yake ni ya kwanza. Wewe unataka kuepa hata dini gani? Dini gani? Wewe.
Mwalimu.
Wewe.
Mwalimu. Mwalimu.
Rudia tena.
Mwalimu. Abubakar ache jazba. Hawa watu wasonge hivi kidogo, sawa?
Kidogo Tuwapatie nafasi tu.
Wewe ni mwalimu. Ache jazba mingi kama wanafunzi, sawa? Hivi ukirusha hivi ni kama hujui kitu, sawa?
Ila Alafu hapa maiki tupate nafasi.
Songeni hivi kidogo na hii speaker sisikie hapa, hii speaker.
Haya. Haya. Rudia tena 14:1.
Inasema Inasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu.
Soma. Hata wewe Abubakar usifadhaike moyoni mwako.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Sawa.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Soma.
Kama sivyo ningaliwaambia.
Kwa nini?
Maana naenda kuandalia Mahali.
mahali. Ndio.
Na nikienda kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu ili nilipo mimi nanyi muwepo.
na Hata mimi nitakuwa hapo.
Umenielewa swali langu?
Hata hawa Kristo watakuwa hapo.
Swali langu umenielewa?
So umeniuliza nitakuwa wapi? Nikakwambia atakuwa mahali Yesu atakuwa.
Wewe utakuwa mahali Yesu atakuwa.
Kabisa.
Subiri, sina haraka.
Mimi nitakuwa mahali Yesu atakuwa.
Sina haraka. Nasema hivi, wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo bwana.
Mkristo. Kwa hiyo Wakristo miongoni mwao wewe Sawa.
Kabisa. Kabisa.
Mtakuwa kule kwa Yesu, sawa?
Mahali Yesu atakuwa.
Aha.
Hapo ndio tutakuwa.
Okay.
Wewe utakuwa wapi?
Eh?
Wewe utakuwa wapi?
Mimi 43:68 Qur'ani.
Usamee hiyo.
Wewe vipi? Alafu mimi sijatoka hapa, hapo narudi.
Tunarudi tu
hapo, narudi hapo. Kwa sababu gani? Yesu hakujui wewe. Ndio maana anamaanisha hapo.
Tunarudi hapo.
Hapo Yesu yeye hakujui.
Wewe Muhammad anakujua.
43:68.
Wewe Muhammad anakujua. Inna lillahi. 43:68 Qur'ani amesema hiyo.
Inasema
na laiti ungeachia 61 angepata raha duniani. Maana 68 lazima Yesu atangulie kwanza. Soma mwalimu wangu.
Inasema enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunishwa.
Sawa.
Waja wangu 69 pia.
Ndio. Ndio.
Inasema waja wangu ambao mliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili. 70 nasema ingieni bustanini peponi, ninyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ndio. Mpe maiki.
Aya, basi mimi nimetosheka kwangu. Waislamu sisi tunakwenda peponi kwa raha zetu. Subiri kwanza.
Ninyi na nani?
Subiri kwanza.
Ninyi na nani?
Waislamu sisi tunakwenda peponi, sawa?
Sawa.
Wewe ukasema utakuwa na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Sawa.
Mahali Yesu atakuwa.
Na wewe mimi nimetajwa kama Muislamu pale, sawa?
Wewe utakuwa peponi.
Sawa.
Sisi tutakuwa na Yesu mbinguni. Tofautisha hiyo vitu viwili.
Aha.
Sisi tutakuwa na Yesu mbinguni.
Haina shida.
Ninyi mtakuwa peponi.
Mimi sitaki kwenda huko.
Msherehekea na wake zenu.
Unajua na hepa.
Elewa vizuri.
Ashajua na hepa. Sikiza. Sikiza. Kaka. Sikiza sasa. Mashabiki wako wanasikia raha.
Wanashangilia Yesu, wanashangilia Yesu.
Anasema hivi. Kaka. Nasema hivi.
Rafiki sio kaka.
Rafiki. Kakangu kupitia damu.
Kakako ni jini bwana. Wewe uliza swali unauliza. Kakako ni jini. Ameelewa, unaona amecheka.
Yaani huyu ni mjanja, anataka twende kwa majini tutoke hapo.
Sitakupeleka huko, nakurekebisha. Nakurekebisha. Usiniite kaka, maana mimi si kaka yako. Kaka yako ni jini kulingana na vitabu.
Angalia.
Sasa rudi kwa mada.
Angalia.
Rudi kwa mada.
Angalia. Mimi nikisema kaka namaanisha sote hapa tumetoka kwa Adamu na Hawa. Sasa wewe kama utasema mimi sio kakako, sawa, mimi sina shida. Tusiende huko.
Nyinyi
Yaani tusiende huko, ngoja kwanza.
Sasa tuko kwa pepo.
Turudi hapa.
Tuko peponi na mbinguni. Hapo ndio tuko.
Subiri sasa.
Peponi na mbinguni.
Yesu atakuwa na watu wake. Sawa, kule mbinguni, sawa? Na wewe unasema utakuwa ni miongoni mwao. Sawa si sawa?
Sana.
Safi.
Usiniulize hiyo swali tena, nimekujibu tayari.
Sasa nasema hivi. Wapi Wakristo
Anatunga andiko.
Wakristo. Sisi tumetaja Waislamu. Peponi tunakwenda. Wapi Wakristo mnakwenda mbinguni? Sio peponi. Sio peponi. Sio peponi. Mnasema mnakwenda mbinguni.
Kabisa.
Wapi Wakristo? Wapi Wakristo?
Mwacheni,
Subiri. Wapi Wakristo?
Mwacheni, mwacheni. Mwacheni.
Angalia, amedungwa sindano anawasha. Nasema hivi, Wapi Wakristo wanakwenda mbinguni?
Anakushangaa.
Sio peponi. Wapi Wakristo wanakwenda mbinguni?
Mpe maiki. Mwalimu wangu.
Naam.
Mwalimu upo?
Nipo.
9:41 mahali kuanzia hapo.
9 Inasema.
41. Alafu nikuonyeshe peponi kule kunaenda kuna balaa gani.
9:41 Marko. Inasema kwa kuwa yeyote atakayeonyeshwa nyinyi ngaa kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Yesu anasema kwa kuwa Kwa hivyo Yesu anajua wafuasi wake wanaitwa wa Kristo, hao ni wafuasi wake.
Naam.
Ya pili mwalimu wangu.
Naam.
Ibrahimu alipatiwa ahadi.
Naam.
Ya kurithi uzima wa milele, si ni kweli?
Ni kweli.
Ibrahimu alipatiwa, alipopatiwa, je, Waislamu wako pale ama ni Wakristo? 3:29 kitabu cha Wagalatia.
Inasema Wagalatia 3
Pole pole tu utaelewa. 3:29.
Wagalatia.
Alafu mmezuia spika hapa kidogo. Spika zetu zimechomeka, unaona hiyo engei na kuna zingine ziko pale. So tunapozungumza tupate nafasi ndio tusistrain sana. Asoma mwalimu.
Inasema na kama ninyi ni Wakristo, na kama ninyi ni Wakristo, basi Mmekuwa uzao wa Ibrahimu Na warithi na ahadi.
Kama nyinyi ni Waislamu, kama ninyi ni Wakristo, Ndio. na nini? sawa sawa Kwa hivyo Wakristo watarithi ahadi ambayo Ibrahimu alifanya nini?
Alipewa na Mungu.
Na Yesu anatuambia aje mahali atakapokuwa wafuasi wake wakuwe wapi?
Hapo hapo.
Wapi hapo? Mbinguni, si kweli?
Naam.
Lakini hao wanaenda wapi?
Peponi.
Hiyo peponi iko na nini? Mwalimu wangu.
Naam.
Mwalimu wangu.
Niko.
Sika unanielewa?
Niko.
47 10 na ngapi? 15.
47:15 inasema mfano wa pepo.
hiyo pepo mahali Mimi sitaki kwenda peponi. Mimi sitaki, hiyo ni yenu. Soma mwalimu wangu.
Inasema 47:15 mfano wa pepo, mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi.
inasema akina Abubakar Itakuwa aje?
Imo mito ya maji yasiyovunda, na mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake, na mito Ya ulevi.
alafu alafu ya nini? Kwa hivyo peponi wanapata kuna nini?
Mito Ulevi.
ya nini? Mito mwanangu, sio visima, ni mito. Mito, ngoja wewe subiri tukupatie dozi. Mito ya ulevi.
Naam.
Yaani wewe unaenda unakunywa vile unataka. Mwalimu wangu.
Naam.
Sasa mahali kuna ulevi, na kuna jambo lingine linakuja hapo.
naam, Naam.
Raha za peponi kurasa 52. Wewe vipi?
Hii hapa.
Mimi hiyo pepo sitaki. Nenda. Mimi sitaki. Mimi naenda mbinguni kwa Yesu.
52. Raha za peponi.
Soma.
Kipengele
Mwalimu soma hapo vile imeandikwa. Wewe usijali.
Inasema na humo,
atusikiliza, humo peponi, ndio,
na humo na watapata wake waliotakasika.
Ati humo peponi watapata wake wanawake waliotakasika. Ina maana hao wakaona hapa duniani hawaendi huko.
Hawaendi.
Watawapata wanawake huko wanaitwa mahululaini. Mahululaini wako na jicho moja kubwa kama yai ya ostrich.
Naam.
Sasa huyo ni jini, sio mtu. Watawapata huko. Soma mwalimu wangu.
Inasema na kila mabaya na machafu.
Teremka hapo chini.
Inasema mtu atapewa nguvu za watu 100.
mtu Jamani, mmetunyima sauti. Wapenda, mmetunyima sauti. Mmetunyima sauti. Haya, soma mwalimu wangu.
Inasema
ati mtu
atapewa nguvu za watu 100.
Mtu atapatiwa nguvu za watu 100 katika unywaji wa hiyo pombe, na ulaji, Hiyo ni peponi, uingiliaji.
katika unywaji, ulaji uingiliaji. Kisha ataongezewa nguvu zingine zaidi. Mme atamwingilia mke wake kama alivyokuwa akimwingilia.
Lakini
na inasema humo huku kama alivyokuwa akimwingilia huko duniani.
ama tukupe mewani Alafu lakini sasa peponi ambapo Peponi ambapo Abubakar anaona kila kitu anafanya hapa, anasema Mwenyezi Mungu tujalie pepo inshallah.
lakini peponi, Lakini peponi.
Anaenda huko kulewa na wanawake. Soma mwalimu wangu.
Inasema lakini peponi ni kwa muda mrefu.
Wa miaka ngapi? Soma.
Miaka 80.
Ya huko peponi maliza.
Inasema Inasema hivi miaka
Mwalimu usinipe raha duniani. miaka
mwalimu Milioni
milioni 28. bado uko kwa mke mmoja miaka milioni 28. Uko kwa mke mmoja haujafika kilele. Hiyo ni pepo ama ni mateso?
Inasema Naam.
Ngoja mwalimu wangu. Yaani miaka milioni 28 na uko na 72. Mmoja miaka milioni 28 hujamaliza. Ukimaliza unaenda unakunywa pombe kidogo tena unaanza ngoma ya pili. 72, hiyo ni pepo ama ni mateso? Ndio nikakwambia peponi wewe nenda, mimi siendi, mimi naenda kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpe mic. Mpe mic.
Aya, umemaliza?
Mimi sijamaliza, niko hapa.
Angalia, angalia kaka.
Wiki mbili.
Angalia.
Wiki mbili niko hapa.
Mimi nasikia raha.
Kwa hivyo sijamaliza.
Angalia, mimi nasikia raha kwa nini? Nasikia raha kwa sababu Pale pale umenisifia vizuri.
unaenda peponi.
Waislamu wanakwenda wapi?
Peponi kulewa na kufanya uasherati huko.
Sawa. Angalia, Waislamu wanakwenda wapi?
Peponi kulewa na kunywa pombe.
Sawa. Kwani wewe hawa wanawake wa kazi gani? Mbona umeoa basi?
Hapa ni hapa duniani.
Angalia, mbona umeoa huyu?
Hapa duniani.
Mbona umeoa?
Hapa duniani naruhusiwa kuoa.
Angalia.
Lakini ngoja, ngoja.
Angalia.
Hapa duniani naruhusiwa kuoa. Lakini Yesu anasema mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Mbinguni hakuna hiyo kazi.
Wewe hujaelewa. Ati uende ukatafute mwanamke huko ndio uoe. Hakuna hiyo.
Mbinguni hakuna hiyo.
Kule mbinguni, kule peponi, kule peponi tushawekewa tayari. Kwanza wake zetu.
Haya, amezima.
Wake zetu, anaondoka huyu. Anaondoka.
Ameona jahazi la Allah akazima.
Angalia. Wake zetu. Wake zetu tunakwenda nao.
Hakuna.
Ashasema Mwenyezi Mungu hapa.
Kitabu kimesema hakuna.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Tutapata huko Maululaini.
Sababu tumesema utapata maulidi peponi.
Hebu usipoteze mada. Usipoteze mada.
Mimi hapa
Tuondoke huku kwa ulevi, kwa peponi. Tunasema hivi, sisi Waislamu tunakwenda peponi. Nimekuambia toa aya moja kwa Biblia inawaeleza Wakristo, sio watu wa, unajua kuna watu wa Muhammadi, watu wa Kristo. Mimi nasema Wakristo, Wakristo, Wakristo dini, Wakristo dini. Wanachotaka
Kwani Wakristo ni kina nani?
Eh?
Kwani Wakristo ni kina nani?
Si ni watu wa Watu wa Paulo. Unataka hivyo ama?
Mpe maiki. Mpe maiki. Mwalimu wangu.
Kama angalia, ngoja kwanza, nisikize.
Unapoteza watu hapo. Hatuwezi ruhusu.
Ngoja kwanza. Subiri kwanza. Ngoja kwanza.
Chukua maiki kwanza.
Wewe umeniuliza hivi.
Subiri, Subiri.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Waka,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Haya, sawa.
Ngoja kwanza. Wewe umeniuliza nikakujibu kama vile ulivyosema mambo ya majini. Mimi sikupinga, mbona pinga mimi? Anasema hivi, mimi sina tatizo. Tatizo langu liko hivi. Tatizo langu liko hapa. Mimi nilikuwa nataka aya, nyinyi Wakristo, Wakristo mnakwenda mbinguni. Nyinyi Wakristo
Nimekupa ama sijakupa?
Umeunganisha
Haya, mpe mic.
kama gari ya moshi.
Ampe mic nikuonyeshe.
Hujatoa Hujatoa andiko.
Haya, mpe mic nikuonyeshe. Mwalimu wangu, Isaya 28:13. Kwa nini tunasoma maandiko hivyo? Huwezi elewa Biblia bwana. Huwezi elewa Biblia ukivaa kanzu na kofia, huwezi.
28.
28:13.
Aya 13 nasema,
Tafadhali tunaomba nafasi hapa. Tunaomba nafasi hapa. Maana hivi tutashindwa kuhubiri, itabidi tufunge mkutano. Naomba nafasi tu hapa kidogo ili tupate na sauti hivyo. Watu mnaweza ingia hata hapa ndani ama mkakuwa huko nyuma. Haya. Soma mwalimu.
Isaya 28
13 amesema mimi nimeunganisha maandiko. Mungu ndiye ameturuhusu sisi.
Inasema kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi.
Neno la Bwana Neno la Bwana kwao litakuwa hivi.
Amri juu ya amri.
Maliza.
Amri juu ya amri.
Alafu
kanuni juu ya kanuni.
Alafu
kanuni juu ya kanuni.
Kisha yani Mathayo kidogo Waefeso kidogo.
huku kidogo, na huku kidogo,
Hivi ndio Biblia inasoma. Haisomi vile unasoma tu watu bismillahirrahmanirrahim, ukifika pale chini ukiuliza umesema nini hujui. Kwa hivyo Biblia, mwalimu wangu, mimi namuonyesha maandiko kabisa. Wewe ukisema ni mambo ya Paulo, ati Wakristo ni mambo ya Paulo, wewe kidogo hujui unasema nini. Petro wa kwanza 4 anzia 16, 15.
Na
Huyu aliogopa microphone, ameona kanzu imekuja ndio Haya, soma mwalimu.
alafu anapiga nduru kama una nduru uende pale confuse.
Soma.
Naam mwalimu.
Ama mpe mic kidogo tumsalimie. Chukua mic kijana. Chukua mic ni wewe. Ah, sio wewe, huyu mpatie mic. Ngoja. Ati mtoke.
Mimi nataka mic, mimi nataka mic.
Kidogo si anapiga kelele. Si nimsalimie alafu nirudi kwako. Mpatie mic. Nataka salamu tu. Salamu tu alafu narudi. Ah, ni salamu. Wewe ngoja. Wewe kwenda huko wewe. Shinda katika jina la Yesu. Ni salamu tu alafu unarudisha. Mimi sikuulizi swali.
Mimi Sisi ustazi wangu bwana.
Sikuulizi swali mimi. Sikuulizi swali, ni salamu tu. Haya basi naomba uondoke hapo. Usipige kelele. Ondoka hapo, usipige watu kelele hapo.
Naam.
Haya. Soma mwalimu wangu.
Soma andiko gani mwalimu?
Wa Petro ni wa kwanza 4 kuanzia 15.
Wa Efeso.
Petro ni wa kwanza.
Oh, Petro ni wa kwanza.
Ninaelewa mwalimu upati sauti vizuri.
Naam, Petro ni wa kwanza.
Ninaelewa upati sauti vizuri.
Petro wa kwanza 4:15.
4:15. Wapendwa, tukiendelea hivi tutashindwa kuhubiri. Haki, kusema ukweli. Tutashindwa.
Inasema
Maana mwalimu wangu hata pale hapati sauti kabisa. Ndio sababu unaona yule hata ana shout, anatamani kuwa pastor. Haya, soma mwalimu.
Naam, inasema
Alafu ana moto. Ni kama kuna andiko atatoa kali na hakuna. So
Petro wa kwanza 4:15 anasema maana mtu wa kwenu asitoshe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu
ndio wala ndio ajishughulishaye
ajishughulishaye na mambo ya wengine.
Ndio.
Inasema ikiwa kwa sababu ni Mkristo,
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, Mkristo ni mtu mmoja, Kristo ni mmoja, wakiwa wawili ni Wakristo. Ikiwa kwa sababu ni Mkristo asifanye nini?
Asione haya, bali amtukuze Mungu jina hilo.
Asione haya, bali katika Mungu anajua hiyo jina la mkuu wa Mkristo. Anajua. Mpe maiki. Mpe maiki.
Mimi sina shida na hiyo.
Angalia, kama una shida naye.
Kaka, Angalia.
Umesema rafiki, nasema sina shida na hiyo ya kwamba imetaja Wakristo, usione haya. Hata kwa Qur'ani inasema Wakristo wakiona haki huifuata. Yaani sina shida na Wakristo imetajwa hivi. Mimi nasema hivi, tatizo langu ni hivi. Katika Qur'ani tumeambiwa sisi Waislamu tunakwenda peponi.
Peponi, sawa.
Sawa? Ninyi Wakristo, andiko inayosema kama hakuna sema hakuna.
Mpe mic.
Andiko inayosema Wakristo wanaenda mbinguni, wacha peponi, wanakwenda mbinguni. Hiyo tu basi.
Mpe mic. Unajua kuna kitu kimoja nataka mshike hapa.
Naam.
Hatutungi maandiko kwa akili zetu vile tunataka.
Naam.
Ngoja kidogo, Abubakar tulia. Yaani huyu anatunga andiko lake na anataka alazimishe lipatikane ndani ya nini?
Ya Biblia.
Ya Biblia haiwezekani.
Naam.
Kitu ambacho kinapatikana kwa Biblia ni kile ambacho Mungu mwenyewe amekusudia.
Naam.
Kama gani?
Naam.
Yohana 14 aya ya kwanza ukiteremka. Hiyo ulie, ucheke, uende kwa Jupiter urudi. Iko hivyo.
Inasema, Msifadhaike mioyoni mwenu.
soma. Wanaoambia ni Waislamu.
Wakristo hao.
Endelea.
Inasema, msifadhaike mioyoni mwenu.
Sawa.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Waislamu wanamwamini Yesu?
Hapana.
Kwa hivyo sio Waislamu wanaongelea, ni Wakristo. Endelea.
Inasema, nyumbani mwa baba yangu.
Nyumbani mwa nani?
Mwa baba yangu.
Waislamu wanaamini Yesu ako na baba ambaye ni Mungu?
Hawaamini.
Hawaamini.
Na.
Kwa hivyo andiko hili si lenu. Endelea.
Mna makao mengi.
Sawa.
Kama sivyo ningaliwaambia.
Kwa nini?
Maana naenda kuandalia mahali.
Sawa.
Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi muwepo.
ndio, nanyi Mpe maiki. Hilo ndio andiko linapatikana ndani ya Biblia. Wote ambao, ngoja kidogo.
Lakini
Wote ambao wanamwamini Yesu, wote ambao wanamwamini Yesu wanamkiri, watakuwa mahali Yesu atakapokuwa. Hiyo ndio nimekujibu hivyo.
Umemaliza?
Kabisa.
Mimi sina tatizo na ili andiko.
Uko na tatizo na nini?
Wale watu wanaomwamini Yesu alitumwa duniani, lazima yuko na watu waliomwamini. Mimi sina tatizo na hilo.
Ambao wanaitwa nani?
Tatizo langu mimi ni hili.
Ambao wanaitwa nani?
Si ni wafuasi wake?
Wanaitwa aje?
Kwani wana jina? Wanaitwa Answari wale.
Answari.
Mimi nasema hivi.
Answari ni Waislamu bwana. Wewe Maanswari wamejaa pa, ngoja.
Subiri sasa, subiri sasa, subiri sasa.
Maanswari tumejaa nao pale Ukunda. Bado unatudanganya bwana.
Subiri sasa, subiri.
Ngoja. Hiyo apologize.
Unaepesha mada.
Apologize. Wewe ukasema Wakristo ni maanswari bwana.
Imetajwa katika Qur'ani.
Maanswari ni watu wa vita wamejaa kule Ukunda.
Angalia, ninazungumza kitu imetajwa kwenye Qur'ani.
Maanswari.
Nasema hivi, Mwenyezi Mungu alitueleza katika Qur'ani, sisi tunaamini hivyo.
Maanswari.
Aliwauliza Yesu, man ansaru ila Allah, nani atakuwa mwenye yani kuwa pamoja naye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Sina tatizo na hilo. Tatizo langu ilikuwa ni Wakristo wanaokwenda mbinguni. Hakuna hiyo andiko. Hakuna. Sasa mimi Tatizo la pili ni hili.
Wanaokwenda mbinguni. Narudia tena mara ya mwisho. Wanaokwenda mbinguni sio peponi. Ni watu wanaomfuata Yesu Kristo.
Wewe unamfuata Yesu Wewe unamfuata.
kidogo. Subiri kidogo.
Unamfuata.
Wanaomfuata Yesu ndio wanaenda mbinguni.
Unamfuata Yesu Wewe sasa.
kabisa. Kwani ningekuwa nafanya nini hapa?
Yaani wewe unamfuata Yesu wewe?
Ndio.
Aha.
Kwani uko na
Haya, kama unamfuata Yesu, hata mimi namfuata.
Hakuna.
Lakini tuelewane jambo moja.
Wewe umfuati Yesu bwana.
Subiri sasa.
Wacha kudanganya.
Subiri sasa.
Unamfuata Yesu wapi?
Subiri sasa.
Wacha kidogo.
Haya, namaliza hivi.
Umfuati Yesu.
Nakuuliza swali. Hapo hapo.
Sawa.
Kwa kumfuata na kutomfuata.
Lakini umfuati Yesu.
Sawa, wewe kama humfuati ni imani yako.
Mimi namfuata, wewe humfuati.
Yaani kama mimi simfuati ni imani yako, lakini mimi najua namfuata Yesu. Nasema hivi, Sina tatizo na hilo.
Haumfuati.
Tatizo langu liko hapa. Angalia kaka, rafiki.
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 Msamaha.
Kaka uitaki, sawa, haina shida. Rafiki, nasema hivi rafiki. Wewe unakwenda kanisani, maana mimi napinga kwa sababu moja. Mimi napinga kwa sababu moja. Wakristo ninyi mnakwenda kanisani. Tunaelewa vizuri?
Sana.
Sisi Waislamu tunakwenda msikitini.
Safi.
Sawa?
Sana.
Na Waislamu walielezwa kwa sababu wao wanamfuata Nabii Muhammad, ndio mtume wao wa mwisho. Sawa vizuri? Tunakwenda peponi. Nikasema nataka aya ama andiko kwa Biblia Wakristo wanaenda mbinguni ili wawe pamoja na Yesu. Kasema wao unamfuata. Tatizo.
Langu liko hapa. Tatizo, subiri kwanza. Tatizo langu liko hapa. Tatizo langu liko hapa. Tatizo langu liko hapa. Wapi? Hebu nisikie, nyamazeni, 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 nyamazeni kidogo, nyamazeni.
Unajua hata watu wanakushangaa.
Nyamazeni ndio mnielewe.
Watu wanakushangaa.
Angalia.
Tumetoa maandiko bado wanasema hujatoa andiko.
Angalia.
Watu wanakushangaa unafanya nini hapa?
Hebu nisikize point yangu.
Na ndio walimu huwa wanasumbua kiwanja hiki hao.
Si nisikize point yangu sasa. Nisikize point yangu. Wewe unakwenda kanisani Wakristo wanakwenda kanisani Yesu alikwenda kanisa ipi?
sana. sana. Haya.
Yesu alikwenda kanisa ipi Yesu?
Kanisa ni nini kwanza?
Wewe unakwenda kanisa nyumba ama nini?
Kanisa ni nini?
Si ni nyumba?
Ni nyumba? Toa andiko, kanisa ni nyumba.
Angalia huyu. Wewe vipi wewe? Manake mimi si kitu ya kubambanya. Kwa sababu angalia, unajua mimi nashangaa Wakristo wanajua, hakuna asiyejua kanisa hizi zote zinaitwa kanisa.
Sikiliza Abu Bakar, Ngoja nikusaidie.
Unaona bwana?
Chukua mic mwalimu wangu. Wakolosai 4:15 kama sijakosea. Hebu angalia hiyo. Inapaswa uelewe kitu kimoja. Kanisa inapozungumziwa ni mkusanyiko wa watakatifu. Hiyo ndio inaitwa kanisa. Lakini hapa huwezi ukasema hapa ni kanisani. Kwa sababu gani? Hapa kuna Muislamu. Muislamu hawezi enda kanisani. Hapa tuko kwa mkutano ambao tunafundisha watu. Kanisa ni mkusanyiko wa waumini wanaompenda Yesu. Mwalimu wangu, ndio hiyo?
Wakolosai
4:15, sijui kama ndio hiyo, angalia.
Wacha tuiangalie 4.
Hiyo ndiko nilitoa kitambo.
Nafikiri ndio hiyo mwalimu.
Hebu soma.
Inasema wasalimuni ndugu Walioko Laodikia,
Ndio hiyo kabisa. Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa Ngoja, ati na nini?
na Nimfa na kanisa. Na kanisa.
Ati na nini?
Na kanisa.
Ati na nini?
Na kanisa.
Wewe unaweza enda ukapata jengo limesawa, unamwambia ujambo jengo. Unaweza ukafanya hivyo.
Na kanisa lililoko ndani ya nyumba yake.
Na kanisa Kwa hivyo kanisa ni mkusanyiko ambao wako ndani ya nini?
Ya nyumba.
Ya nyumba ndio inaitwa kanisa.
Naam.